Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye mfungo wetu wa maombi, siku yetu ya 17 leo. Tunamwamini Mungu kuendelea kutuwezesha hata kumaliza siku 40. Tunaendelea vizuri na leo ni siku yetu ya 17. Kwa hiyo endelee kusisitiza kufunga, maombi ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo pata muda wa kufunga, pata muda wa kusoma neno, pata muda wa kurudia yale ambayo tunajifunza hapa. Kama una bando nunua, muda wa bando, vifurushi uweze kusikiliza tena na kujifunza na kuendelea kuomba. Jifunza na kuendelea kuomba. Kuanzia kesho tutaanza kwenda ndani kidogo tukijifunza kama nilivyosema habari ya shetani na hila zake na utendaji wake wa kazi. Kwa kuanzia kesho jioni tutajifunza hapo, na kesho tutakuwa tunaangalia utendaji wake kazi na serikali yake na utendaji wake kazi. Baada ya hapo tutaendelea kadri Roho atakavyotuongoza kwenda ndani kuangalia milango ambayo anaitumia. Tutaendelea kuangalia vyombo mbalimbali ambavyo anavitumia. Nafikiri mpaka mwisho wa siku 40 tutakuwa tunatembea humo na kuomba, tunatembea na kuomba, tembea na kuomba. Kwa hiyo pia kuanzia kesho jioni ni muhimu kuwepo na kujifunza mambo mengi sana. Jana tuliendelea kuomba ile milima saba, na leo nilisema tutaendelea pia kuomba kwenye ile milima saba. Tulisukuma jana tena kwa kiasi. Leo tena najisikia tuendelee kuomba kwenye ile milima saba, pamoja na mambo mengine ambayo tayari tumejifunza. Ukiongozwa kubaki hapo kwenye maombi, baki pale. Lakini jana nilianza kukupa mifano, nikakupa nafikiri mifano mitatu nafikiri ya utambulisho katika Biblia na faida au madhara zilizopatikana. Nikakupa mifano mitatu ya utambulisho. Kwa hiyo bado tuko kwenye kile kipengele chetu cha tatu ambacho tulikuwa tunaongelea utambulisho wako katika ulimwengu wa roho. Tukawa tunaangalia madhara au faida za utambulisho kwa watu mbalimbali kwenye Biblia, na tuliangalia aina tatu. Tuliangalia mfano wa Ibrahim, mwanzoni Abraham na Isaka mwanawe. Tuliona mfano wa Tamari na Yuda, tuliona mfano wa Amnon na Tamari. Nikupe mifano kadhaa tena leo michache, alafu tupate muda wa kuomba. Nikupe mifano michache tena tupate muda wa kuomba. Kama uligundua jana, mifano yote niliyoitoa tulikuwa tunaiangalia kwenye maeneo matatu makubwa. Tunaona sababu kwa nini utambulisho huo ulitolewa ulivyotambulishwa, alafu tunaangalia njia zilizotumika kufanya huo utambulisho, alafu tukawa tunaangalia matokeo ya ule utambulisho. Tulikuwa tunaangalia mambo matatu kwenye kila mfano niliotoa, na baadaye tunawashauriana vitu vya kuomba, kwa mambo kama manne, vitu vya kuombea. Leo nataka nikupe mfano wa nne ambao ni mfano wa Sauli kwa mama mwenye pepo wa utambuzi. Mfano wa Sauli, utambulisho wa Sauli kwa mama mwenye pepo wa utambuzi. Unaipata kwenye Samueli wa kwanza sura ya 28. Samueli wa kwanza sura ya 28. Sauli alienda kwa mama mmoja alikuwa na pepo wa utambuzi. Unaweza kuanza kuanzia mstari wa kwanza ile sura labda nzima, lakini mstari wa tatu tukianzia pale anasema, basi Samueli alikuwa amefariki dunia na Israeli wote walikuwa wamemomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Alikuwa amewaua wote wenye pepo wa utambuzi na wachawi kwenye nchi, amewaua. Lakini hii ilikuwa inafuata baada ya kuwa ameua manabii wa Mungu wote, manabii wa Mungu wote ambao walikuwa wanampinga kwa sababu alikuwa anaenda kinyume cha Mungu, aliwaua. Sasa hapa akaua wachawi na wenye pepo wa utambuzi wote akawaua. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi walipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Sasa mstari wa 6, lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii, hakumjibu. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikiria yule mwanamke usiku. Kwa hiyo nataka uone utambulisho. Sauli akajigeuza, maana yake akaficha utambulisho wake na akavaa mavazi mengine, maana yake alivua mavazi yake ya kifalme akavaa mavazi mengine, akaenda pamoja na watu wawili. Alipofika kwa yule mwanamke akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mama mwanamke akamwambia, angalia, unajua ya alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Kwa hiyo mama hakumtambua. Sasa anaongea na Sauli, lakini kwa sababu amejigeuza anamwambia, unajua jinsi Sauli alivyowaua wachawi na wenye pepo wa utambuzi, mbona unaniwekea tanzi? Asijue kwamba anaongea na Sauli. Kwa nini? Kwa sababu ameficha utambulisho wake. Unaweza kuendelea kusoma hii habari. Baadaye Sauli akamwapia na akamwomba yule mama ampandishie Samueli. Samueli kweli akapanda, na baadaye Samueli alivyokuja ndipo yule mama akatambua ya kwamba anayeongea naye ni Sauli. Anayeongea naye ni Sauli. Kwa sababu ukienda kusoma mstari wa 11, ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakayekupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Yule mwanamke alivyompandisha, alipomuona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Kwa hiyo Samueli alivyopanda, kule kujigeuza kwa Sauli hakuweza kuendelea kujigeuza. Nuru aliyopanda nayo Samueli ikamfunua Sauli. Mama akajua huyu ni Sauli, kumbe alikuwa amejificha, huyu ni Sauli. Akamwambia, mbona unanidanganya wakati wewe ndio Sauli? Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Kwa hiyo akamhakikishia tena, lakini unaona alijificha akajigeuza. Kilichokuja kufunua yule mama ajue huyu ni Sauli ni nuru, kwa sababu Samueli alikuwa amekufa lakini katika haki. Kwa hiyo roho yake ilivyopanda, mwangaza ulitokea. Ule mwangaza ukafunua kule kujificha kwa Sauli. Unaona jambo moja jingine kubwa ya kwamba ni kweli alikuwa amejificha kwa jinsi ya mwili, lakini ni kama rohoni pia huyu mama alikuwa amefichwa. Rohoni pia alikuwa amefichwa. Kwa hiyo roho na roho zilipopambana akajua ya kwamba huyu ni Sauli. Kwa hiyo unaona sababu ambazo zilifanya Sauli ajigeuze ni kwa sababu alikosa majibu kwa Bwana, alikosa majibu kwa Bwana. Lakini pia sababu ya pili, hakutaka kumtia hofu yule mwanamke mwenye pepo wa utambuzi. Kwa sababu angeenda kama Sauli, unaona hofu iliyotokea mstari wa 12, 13 ingetokea na yule mama angekataa kufanya kile kitu ambacho Sauli amesema. Kwa hiyo ikabidi afiche utambulisho wake kwa sababu amekosa majibu kwa Bwana, kwa sababu anaogopa kumtia hofu yule mama mwenye pepo ya utambuzi. Njia iliyotumika ni kujigeuza. Biblia inasema alijigeuza kwa kuvaa mavazi mengine, kwa akavaa mavazi yasiyo ya kifalme akajigeuza. Lakini pia unaona alimwapia yule mama mwenye pepo ya utambuzi ya kwamba hakuna baya litakalo kupata, na matokeo yake Sauli alisikia toka kwa Mungu kupitia Samueli. Sauli alisikia toka kwa Mungu kupitia Samueli, na Samueli akamwambia, kwa nini umenitaabisha? Lakini akamwambia, hakika utakufa kwa sababu Mungu amekuacha. Sura moja baadaye kweli Sauli na mtoto wake Jonathani wakafa kwa kupigwa kwenye vita ambao walikuwa wanatafuta majibu kwa Bwana kuiendea. Kwa hiyo unaona hapa unahitaji kukataa roho ya utambulisho wa uongo. Utambulisho wa uongo usikufuatie. Unakataa utambulisho wa uongo usikufuatie. Kataa roho ya silaha za giza. Silaha za giza, kukosea utambulisho na njia na kukujia, mambo ambayo unaona yalitokea. Kwa hiyo hakikisha tena leo tunavyoendelea kuomba kwenye ile milima saba, vua kila utambulisho ambao ni wa uongo. Kataa roho yoyote ambayo inakufuatilia kwa kukosea utambulisho isikufuatie. Kwa kukosea utambulisho Isikufuatie wala isikujie. Na leo pia nafikiri tuweke msisitizo kwenye hili, hakikisha unaomba sana. Kuna vitu vingi vinatokea vinawapata watu, wanasema ni kama ni kwa bahati mbaya, na kweli ukiangalia sio walengwa, lakini aidha ametumiwa mtu kimemkosa, kikamkuta mtu amekaa kiasala kikampiga, au amekuwa targeted kwa bahati mbaya kabisa na akapigwa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ni muhimu sana ukakataa pia utambulisho bandia au roho chafu kukosea njia na kuja kukuletea mashambulizi kwa sababu zimekosea utambulisho. Jinsi mtu alivyoongelewa kwenye ulimwengu wa roho, roho likitumwa linakuja kwako, lakini ukweli ni kwamba lilikuwa sio la kwako, limekosea njia kwa sababu utambulisho umefanana. Kwa hiyo unakataa kwa namna yoyote kuchanganywa utambulisho wako na mtu mwingine katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Miaka fulani mfanyakazi wetu mmoja ofisini alivamiwa nyumbani na actually jirani yake alivamiwa. Alivyovamiwa jirani yake, mumewe akauawa. Nafikiri mumewe au mkewe kama sikosei, mumewe nafikiri akauawa na majambazi. Lakini kwa nini walimuua? Walimuua kwa sababu jamaa walichanganya utambulisho. Huyo bwana nafikiri walikuwa wamepata hela sehemu nyingi. Kwa hiyo wakajua zile hela hawezi kuzipeleka benki, lazima ataenda nazo nyumbani. Na kwa hiyo walivyoenda wakapewa ramani, wakakuta lile eneo kuna nyumba mbili zimefanana, walijenga jamaa nyumba zinafanana kabisa. Kwa hiyo wakakosea, wakaingia kwenye nyumba ya kwanza, ambayo hiyo nyumba walioingia ilikuwa ni ya mume wa huyo mfanyakazi wetu wa ofisini, mwanajeshi. Wakaingia, walivyoingia kwa sababu ya utaalamu wake wa jeshi, nafikiri akapambana nao, wakapigana pigana risasi, baadaye wakagundua wamekosea, wakasema sio kwenyewe poti, wakaruka ukuta tena wakaondoka usiku. Wakaondoka siku hiyo. Kesho usiku uliofuata wa kesho yake wakarudi kwa mtu sahihi ambao ni jirani, na wakafanya tukio na nafikiri wakamuua yule kaka. Lakini nataka uone ni kwamba wangeweza kufanya madhara kwenye nyumba hii, na nafikiri mdogo wake alipigwa risasi ya tumbo. Mdogo wa yule mfanyakazi wetu alipigwa risasi ya tumboni kwa sababu yule baba aliwaambia nafikiri walale sehemu chini, alafu yeye sijui akanyanyuka au akafanyaje akapigwa risasi. Lakini kwa sababu wale jamaa walikosea utambulisho wakaingia kwao, sio sehemu walikuwa wanaitafuta. Ila madhara unaona yametokea, hata mtu anaweza akafa. Na walivyojasiri usiku huo wakarudi kwenye nyumba ambayo ni sahihi na wakafanya matukio. Kwa hiyo kukosea utambulisho kuko katika ulimwengu wa roho, na ikitokea unaweza ukapata madhara. Kwa lazima ukatae kufananishwa na ukatae utambulisho wowote ambao sio wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni muhimu sana. Kipindi fulani nilikuwa nasafiri, nafikiri naenda Dodoma na dereva mmoja ambaye nilimwazima sehemu, sio dereva ambaye nimezoea kumtumia. Lakini tukaenda tukafika sehemu akatusimamisha askari kwa sababu anasema ame overtake sehemu ambayo haitakiwi. Akatusimamisha, na kweli alikuwa amefanya hilo kosa la kuovertake sehemu isiyotakiwa. Walipotusimamisha, huyu bwana akakaa kwenye gari anawasubiri. Askari alivyokuja, alivyomuona akamwambia, alafu wewe mkorofi sana, kila siku tunakusimamisha hapa kwa kosa hili hili. Jamaa akaanza kujitetea, sasa mimi huku na miaka sijaja njia ya Dodoma, sio mimi, asema ni wewe. Akaja na mwenzake akasema, huyu jamaa mkorofi sana huyu, tunamjua huyu. Mimi nikawa nashangaa, wewe mimi mbona unaniambia hujaja huku siku nyingi? Ananiambia mimi bosi sijaja huku miaka, hawa jamaa wamenichanganya. Na wakamkomalia kweli kweli mpaka wanataka kumtia mpingu, anasema ni wewe. Nikampigia mtu aliyenipa dereva, huyu jamaa mara ya mwisho ameendesha gari kuja akasema siku nyingi sana huyo yuko nyumbani, yaani miaka mingi huko hajawahi kuja huko. Kwa nini wamemchanganya utambulisho na wanamkomolea wanasema ni wewe. Nilikuwa naangalia jana habari moja Marekani huko, mtu amefungwa sijui miaka mingapi, lakini miaka mingi amefungwa, sijui na miaka 20 na ngapi, ametoka sasa na miaka 50 na zaidi ya miaka 35 amekaa gerezani. Kwa nini? Sasa wanagundua walichanganya utambulisho, wamemhukumu kifungo cha maisha sijui au cha miaka mingapi, 60 jela, ameshatumikia zaidi ya nusu, miaka 35.
Sasa wanasema tumegundua tulichanganya utambulisho, tumekuonea, wanamtoa gerezani. 35 miaka ameshakaa. Hem, niambie unarudishaje hiyo miaka? Kwa hiyo kataa. Iko hivyo hata katika ulimwengu wa roho. Na mambo yanakupata kwa sababu umechanganywa utambulisho. Kataa kufananishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nafikiri, sijui juzi au lini, nilikuwa naongea na ndugu yetu Kusena, ananipa ushuhuda hapa ambao naamini ataniruhusu pia ni useme. Tukaomba naye pale kwenye gari, lakini asubuhi asubuhi anapigiwa simu na watu wengine wanalia, wanatangaza, wanasema baba nani Lecho, nafikiri baba Lecho amekufa. Watu wamepigiana simu na wamepigiana simu majirani wengine wanalia, nini baba Lecho tunaambiwa amekufa, mama Lecho sijui itakuwaje na watoto wake wadogo. Watu wanalia, wanapeana taarifa za msiba wa ndugu yetu Kusena, mzima mzima. Sasa baadaye mtu anasema ngoja tumpigie simu, kwa nini mwenyewe asiseme hili swala mwenyewe au mkewe? Ngoja nipige simu yake. Inapigwa simu yake, anapokea. Mtu anamuuliza mara mbili mbili, ni wewe kweli? Sasa ni mimi, si mimi unaongea na mimi? Ah, ni ngoja kwanza, anakata simu. Anaanza kupigia wengine, mbona jamaa mzima? Baadaye inakuja kukumbuka kumbe mtu aliyetoa kuna baba Lecho mwingine sijui wa wapi, hata Yusufu hamjui, lakini yuko baba Lecho mwingine amekufa huko. Lakini watu washamlilia. Nikamwambia ndugu yangu, hii sio jambo ya kuchekea, hii sio ya kusema tu wamekosea utambulisho. Kwa nini ije kwako? Yaani, na watu wamelia, kwa nini watu walie? Naambia hii kitu vunja. Ndio hiyo za utambulisho wa uongo. Kataa utambulisho wa uongo. Haiji kwa bahati mbaya. Ukiikubali tu imepita na wewe, sio muda mrefu. Haleluya. Haleluya. Kataa utambulisho wa uongo. Mfano wa tano, Yakobo na mama yake kwa mzee Isaka. Yakobo na mama yake kwa mzee Isaka. Unajua hii habari, Mwanzo sura 27, Mwanzo sura 27 mstari wa kwanza hadi wa 29, ile sura nzima unaweza ukaisoma, lakini ni habari ambayo tunaijua sana. Baada ya mzee Isaka kutaka kuwabariki wanaye Yakobo na Esau, akataka kumbariki mtoto mkubwa Esau kwa kumwambia akalete mawindo, aliyokuwa anawinda, amtengenezee chakula ambacho mzee Esau alikuwa anakipenda, mzee Isaka alikuwa anakipenda, ili apate kula na kumbariki. Mama yake akasikia, mama yake Esau akasikia, na yeye inaonekana alikuwa anampenda Yakobo kuliko Esau. Esau alikuwa kipenzi cha baba, lakini Yakobo alikuwa kipenzi cha mama. Na baba nafikiri alimpenda Esau kwa sababu alipenda kula, inaonekana chakula alikuwa anatengeneza. Kwa hiyo akamwagiza mama alivyosikia, akamwambia Yakobo, baba yako anataka kumbariki kaka yako, kwa hiyo twende tukachukue mbaraka. Lakini angalia, Yakobo akajua baba hatatoa mbaraka kirahisi, atatafuta utambulisho. Ni kweli haoni, lakini utambulisho tu utakuwepo. Nini sauti atajua. Nini mimi mlaini, huyu ndugu yangu yeye muda wote yuko polini, ngozi yake ngumu, atajua. Nini harufu atajua, mavazi atajua. Akamwambia mama, nisije nikajichukulia laana kwa sababu baba atajua. Nini kikatokea? Mama akamwambia hiyo laana na iwe juu yangu, wewe niachie kazi ya utambulisho. Akaficha utambulisho, akaenda kujitambulisha kama ndugu yake Esau. Hiyo Mwanzo sura 27 unaweza ukasoma pale, hatuna muda wa kusoma mistari yote, lakini utasoma. Nini sababu? Sababu ilikuwa ni kuchukua mbaraka wa ndugu yake Esau, kuchukua mbaraka wa ndugu yake Esau. Njia zilizotumika, unaona, kupika chakula kama Esau, akamtengenezea chakula vile ambavyo baba yake alikuwa anapenda. Njia iliyotumika nyingine, akavikwa mavazi ya Esau kaka yake. Mama yake akaenda akachukua mavazi ya Esau akamvika, anatafuta harufu ya ndugu yake, akamvika mavazi ya Esau. Kingine akajua ya kwamba huyu ana maeneo ni mlaini kwenye mikono, shingoni, kuna maeneo ni mlaini laini. Kwa hiyo akaenda akamvika ngozi, akamvika ngozi kwenye ulaini wa mikono, shingo, akamvika ngozi ya mwanambuzi ili angalau akakamae kama ndugu yake. Nini kikatumika? Wakafanya namna wanayofanya kwa kuchukua mwanambuzi na kumtengeneza kama nyama ya porini, kama nyama ya porini, na akaonekana kuwa ni nyama ya porini. Kwa hiyo unaona ndizo njia kubwa ambazo zilizotokea, na matokeo yake Yakobo akachukua mbaraka wa Esau, baba yake akambariki. Alisitasita, lakini kwa jinsi utambulisho ulivyofanana akaona huyu ni Esau, akambariki kwa utambulisho ambao haukuwa sahihi.
Tulikuwa tunaenda sehemu fulani hapa mjini kula nyama poli. Si wengine tunapenda kula kula. Kama tujafunga tunatumia fursa vizuri. Jamaa wanatuambia wanauza nyama poli. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka mjini posta tunaenda Kamwendo, tunaenda kula swala, tunakula nyati, tunakula. Anauza bei ghali kweli. Tunakula. Siku ya siku nakula, roho yangu ikaniambia, hapa hamna nyati hapa. Hii nyati kweli, swala hii. Sasa tukazoeana na mhudumu mmoja, nikamuita. Unajua yale maswali ya umuulizi mtu, unaweza kumuuliza mtu hii ni nyama kweli ya swala au nyama kweli ya nyati, unamuuliza. Sasa unategemea kujibuje, atakwambia ndio ya kweli. Sasa kuna maswali yale ya kumfanya mtu akujibu unavyotaka, si mnajua? Kwa hiyo nikamuuliza swali la kumjibu, akacheka sana kwamba ananiambia umegundua, kwa hiyo usitake mimi nikujibu, lakini hapa bana hamna nyama poli. Hapa hamna nyama poli, uongo. Nini kinafanyika baadaye? Tulivyozoeana sana, anasema hapa hamna nyama poli, hapa mbuzi tu. Mbuzi huyu anatengenezwa vizuri, nini anafanywa? Unakuja unakula. Wewe unasema sijui swala, unakuja unakula, unasema nyati, kumbe nyama ya ng'ombe. Wenyewe wanajua jinsi wamevyoifananisha fananisha na wanavyoipika pika, na watu wanalipa hela nyingi. Watu wanalipa hela nyingi. Nini? Utambulisho wa uongo. Lakini kwa sababu umeukubali, unakula kwa furaha na kujisikia umekula nyama pori. Kwa hiyo kataa kila utambulisho ambao sio sahihi. Tunaendelea nao maombi, lakini pia ukatae mtu yoyote asitumie utambulisho wako. Unaona hapa Yakobo akitumia utambulisho wa Esau na akapata mbaraka kinyume cha Esau. Kuna watu wengi sana wanatumia nyota za watu, kuna watu wengi sana wanatumia majina ya watu na wanafaidika. Kataa utambulisho wako usitumike na mtu mwingine. Kataa vazi lako pia lisitumike kwa mtu mwingine. Mavazi ya Esau yalitumika kwa Yakobo. Vazi lako ambalo ni utambulisho wako lisitumike kwa mtu mwingine. Lakini pia umuombe Mungu akupe utambuzi wa kila mtu au kila kitu ambacho kimejivika ngozi isiyo ya kwake. Yaani kila kitu kiwekwe wazi mbele yako. Na kama kuna kitu maalumu Mungu amekupa ili kikufanikishe, kataa hicho kitu kisitumike na mwingine. Kataa. Unaona hapa chakula kitamu. Esau alikuwa amepewa hiyo karama, lakini ikatumika kinyume chake na mama yake na Yakobo, na matokeo yake ikawa ni ugomvi mkubwa, unajua hawa ndugu wawili. Lakini kataa kama una kitu maalumu Mungu amekupa, hicho kitu kitumike kwa faida yako. Mtu asikopi, mtu asiige, kiwe ni cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kiwe ni cha kwako. Kila mtu Mungu amempa cha kwake, hatufanani. Kila mtu Mungu amempa kitu cha kwake, na hicho inatakiwa kikufanikishe. Hicho inatakiwa kikufanikishe. Na ni mambo ya ajabu sana. Ukijifunza mambo unagundua ni kwamba kuna utatu ambao Mungu ameweka kwenye maisha yako. Maana kuna vitu kama vitatu angalau ambavyo Mungu ameweka kwako vya tofauti na mtu mwingine yoyote. Hivyo inatakiwa vikufanikishe. Kimoja kisipokufanikisha, Mungu amekuachia cha pili. Cha pili kisipokufanikisha, Mungu amekuachia cha tatu. Lazima kuna vitu ambavyo viko tofauti kabisa na mtu mwingine. Tofauti na mtu mwingine. Nilikuwa najifunza hii nikashangaa, mimi nilikuwa najua tu fingerprint ndio zinatofautisha watu. Lakini kumbe sio fingerprint tu. Utagundua pia macho, kuna alama ziko kwenye macho hana mtu mwingine alama zako. Yaani hiyo macho yako yana utambulisho ambaye mwingine hana. Kila mtu duniani ana utambulisho wake kwenye macho tofauti na mwingine, sio fingerprint tu. Masikio pia yana utambulisho wako peke yako. Hakuna mwingine ana masikio kama ya kwako. Yaani ana pattern yake peke yako. Jambo la ajabu sana. Kwa hiyo una fingerprint, una masikio, una alama za kwenye macho, hazifanani hata mapacha waliozaliwa wale wa kufanana, hazifanani. Mungu ni wa ajabu hivyo. Hivyo waambie Mungu ya kwamba asiwepo mtu wa hata kama mmezaliwa kama Esau na Yakobo, unaona wako tofauti, mwambie Mungu hicho akihuishe na Mungu mtu mwingine asikitumie kinyume chako. Kupe nafikiri utambulisho labda wa mwisho, alafu tusali. Utambulisho labda tuangalie mtu wa mwisho. Daudi naye alijitambulisha kwa utambulisho usio wa kwake kwa kujifanya kichaa. Daudi alijifanya kichaa. Samueli wa kwanza sura ya 21. Daudi alikuwa anatafutwa na mfalme mmoja anaitwa Akishi, nafikiri kama nimepatia sawa sawa. Alikuwa ni mfalme wa Gathi, anaitwa Akishi. Na Akishi alikuwa ni mfalme hatari sana. Na Daudi alikuwa anatafutwa kwa sababu unajua tayari ameshawapiga Wafilisti, anajulikana ni adui yao.
Wakawa wanataka wamuue. Sasa Sauli anamtafuta, amekimbia. Akishi anajua naye akijiunga na Wayahudi ambao wako kwa Wafilisti basi watawapiga kirahisi. Kwa watu wake Akishi wakawa wanamwambia Daudi akijiunga na kambi ya Wayahudi ambao wako huku tumepigwa. Kwa hiyo wakawa wanataka pia wamuue. Daudi akagundua anatafutwa, akajifanya kichaa ili kuokoka na mkono wa Akishi. Sura ya 21 Samueli wa kwanza mstari kuanzia ule wa kwanza unaweza ukaanza, lakini mstari wa 10 unasema Daudi akaondoka akakimbia siku ile kwa hofu ya Sauli, akamwendea Akishi mfalme wa Gathi. Nao watumishi wa Akishi wakamwambia, je, huyu si yule Daudi mfalme wa nchi? Je, hawakuambiana habari zake katika ngoma zao kusema Sauli ameuawa elfu zake na Daudi makumi elfu yake? Naye Daudi akayatia maneno hayo moyoni mwake. Aliposikia wanaongea wanamwambia Aisha, akajua hapa itakula kwangu. Kwa hiyo anasema akamwogopa sana Akishi mfalme wa Gathi. Angalia mstari wa 13. Akaanza kujitambulisha, ni Daudi huyo huyo wamemjua, lakini akagundua siri ya utambulisho ambayo itamuokoa toka kwa Gathi, na kweli akaokoka toka kwa Gathi. Anasemaje? Akaubadilisha mwendo. Kwa hiyo unaona hapa kilichomfanya atafute utambulisho tofauti na ule wa kwake halisi ilikuwa hofu ya kuuawa na Akishi mfalme wa Gathi. Na alitumia njia gani? Hapa tunaanza kuambiwa mstari wa 13, aliubadilisha mwendo wake mbele yao. Kwa hiyo akaanza kutembea tofauti na alivyokuwa anatembea kawaida. Akajifanya mwenye wazimu mikononi mwao. Kwa hiyo akajifanya ana wazimu. Alijifanyaje ana wazimu? Akakuna kuna katika mbao za mlango. Kwa hiyo akawa anaenda kwenye milango anakuna kuna. Akayaacha mate yake kuanguka juu ya ndevu zake. Akaacha mate yaanguke juu ya ndevu. Ndipo walipompeleka kwa Akishi. Akishi akawaambia watumishi wake, angalieni muona ya kuwa mtu huyu ana wazimu. Basi maana yake nini kumleta kwangu? Je, mimi nina haja na watu wenye wazimu, hata mmemleta kiumbe hiki ili aonyeshe wazimu wake machoni pangu? Je, huyu ataingia nyumbani mwangu? Akamwona huyu chizi, akamwona huyu ana wazimu. Sasa wazimu sisi atatufanya nini? Tuna kazi naye gani? Akaona wamemdharau watumishi wake kumleta Daudi. Kumbe Daudi kaigiza. Kaigiza kwa kiasi ya kwamba ameonekana kweli ana wazimu. Ameonekana kweli ana wazimu. Utambulisho ambao sio sahihi ukamuokoa Daudi kwenye mikono ya Gathi, lakini ukamwachia Akishi mfalme wa Gathi hatari, kwa sababu Daudi ameachiwa huru na bado yuko kwenye mipaka yake, angeweza kufanya chochote. Utambulisho ambao aliuvaa ulimponya kwa upande mmoja yeye, kwa upande mwingine ukamwachia hatari yule mfalme Akishi, kwa sababu Daudi amejifanya kichaa. Hapa tuombe Mungu atupe uwezo wa kupambanua roho, tuone uwezo wa kupambanua roho, lakini pia kataa roho yoyote ya maigizo kwenye maisha yako. Kataa roho yoyote ya maigizo kwenye maisha yako. Sijui huku mjini kama haya mambo bado yapo, lakini zamani na wakati tunasoma soma, kuna watu walio mazingaombwe walikuwa wanakuja shuleni, wanapiga mazingaombwe, wanajifanya mtu sijui kafa, mara wamekata kichwa mtu, wanachukua wanaweka kwenye sahani, wana mambo mengi mazinga, mara wanavuta magari kwa meno, mambo mengi. Yale mambo ni roho kamili ambazo zinaachiwa, na baadhi ya watu wametekwa na yale mambo. Kama umeshuhudia mambo ya namna hiyo, kataa kwa namna yoyote usio umejiungamanisha na hayo mambo. Haleluya. Na mifano mingine, kwa sababu muda tutahitaji ili tupate muda wa kuomba kidogo, na kama tulivyokubaliana leo Jumapili tuondoke mapema. Lakini mfano nikutajie tu wa saba wa Gibeoni na Yoshua, tuliusema huu sikumbuki lini, lakini nilikupa mfano wa Gibeoni na Yoshua, ni mfano wa saba niliandika hapa, Yoshua sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 27. Nafikiri siku ya kwanza tulivyoanza somo ili la utambulisho wako katika ulimwengu wa roho tulisema. Kwa hiyo unaweza pia ukarudi ukaangalia ule utambulisho wa Gibeoni kwa Yoshua na Israeli uliopelekea wafanye agano nao, Tuliongea pia habari ya Matendo ile sura ya 19, utambulisho wa wana wa Skewa na yule pepo mchafu. Utambulisho wa wana wa Skewa na pepo mchafu, tuliongea hii habari Matendo sura ya 19 mstari wa 11 hadi wa 20. Wale watoto saba wa Skewa wakajifanya wanajitambulisha kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, na yule pepo akatambua ya kwamba wamejificha kwenye huo utambulisho, Biblia inasema akawalukia wawili, akawaweza, akawavua nguo, wakakimbia wakiwa uchi. Na mwisho nitaka nikupe mfano huu wa Anania na Safira. Anania na Safira kwa Petro. Hiyo ni Matendo sura ya 5. Anania na Safira kwa Petro, Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Na unajua kilichotokea, Anania na Safira waliuza mali, kiwanja, na wakakubaliana. Waliuza kiwanja, na kwa sababu walitaka kuzuia sehemu ya thamani ya ile mali, walitaka kuzuia kwa siri, mume Anania na mke Safira wakakubaliana wawadanganya kina Petro na mitume wengine thamani ya kiwanja walichokiuza. Njia waliotumia ni kupatana, na walitaka kuzuia kwa siri sehemu ya mali yao, na matokeo yake unajua ilikuwa kifo kwa Anania na Safira, wakafa. Petro akamwambia mmemdanganya, inakuwaje mmepatana kumdanganya Roho Mtakatifu, wakafa. Hapa moja ya kitu ambacho nataka ukichukue na utembee nacho kwenye maombi, hakikisha unaomba ya kwamba ufunuliwe au Mungu akufunulie thamani ya kila kitu kwenye maisha yako iliyofichwa kwa siri, ya kitu au ya vitu. Mungu akufunulie hiyo thamani. Funua hiyo thamani kwa damu ya Yesu. Achia damu ya Yesu. Wewe ni moto kama tumevyojifunza. Achia huo moto ukale kila uvuli ambao umeficha thamani ya siri ya mali au vitu ambavyo Mungu amekupa ili kukufanikisha. Hapa omba ya kwamba usije ukauziwa kitu kwa hasara. Kuna watu wanauziwa vitu kwa hasara. Kataa kwa namna yoyote kufichiwa thamani ya vitu ambavyo unauziwa, ukalipa hela nyingi, kumbe hakina hela nyingi. Ndicho kinachotokea na roho ambayo inafanya kazi kwa Anania na Safira, kuficha kwa siri thamani. Umeshaona mstari wa Mithali sura ya 20 mstari wa 14. Mithali sura ya 20 mstari wa 14 nilivyousoma nikacheka sana, nikagundua kumbe ndio mambo yako huku duniani, sio mambo ambayo hayatokei. Yapo bwana kwenye Biblia. Mnunuzi akitaka kununua anasemaje? Anasema hiki kitu hakina thamani. Yaani hata kama kina thamani, akitaka kushusha bei anakuambia hii haina issue, hii haina thamani. Hii nyumba hii mimi nanunua hapa kiwanja. Hii nyumba yako mimi nitavunja yote, siitaki. Kama vipi wewe toa nyumba yako niuzie kiwanja. Kumbe ukweli anajua akija atakarabati tu hiyo hiyo nyumba, lakini kwa sababu anataka kununua kwa bei ya chini anaipondea, anaikandia bei. Sasa Mithali 20:14 huo mstari upo, ndio Suleiman anavyosema. Suleiman aliona mambo mengi sana. Mithali 20:14 anasema haifai kitu, haifai kitu, asema mnunuzi. Yaani mtu akitaka kununua yeye kila kitu hakifai. Sasa kama hakifai, kwa nini unataka kununua? Haifai kitu, haifai kitu. Anasema lakini akiisha kwenda zake hujisifu. Hiyo imeandikwa kwenye Biblia. Akiwa anataka kununua hii haifai kitu. Na sisi hata mimi nimefanya hivyo. Yaani sio. Naambia mwanangu hii thamani hiyo haina, hii laba hiyo thamani haina, hii hamna, hii 10,000 tu. Mwanangu hii 30,000, naambia hamna kitu. Hii nikienda kule napata 5,000. Haya, nini? Kwa sababu na yeye huenda ameweka bei mara 4. Kwa hiyo mnajaribu kuja na njia ambayo ni sahihi. Lakini anasema mnunuzi anasema haifai kitu, haifai kitu mnunuzi akitaka kununua. Lakini akisha kununua sasa, jamani nimempiga, jamani nimepata, nimeokota hii bana, nini amepata kwa thamani ya juu. Sasa kataa, usiuziwe kitu kwa usiuze kitu kwa hasara kwanza wewe, kwamba kama kuna thamani ambayo iko kwenye hilo eneo, Mungu akusemeshe hiyo thamani, na mtu anayekuja aone thamani. Ningeweza kukupa mifano mingi, lakini aone thamani ya hilo eneo. Lakini pili, usinunue pia kitu kwa hasara. Usinunue kitu kwa hasara, yani usiuziwe kitu bei ambayo haipo, bei isiyo halisi. Watu wengi sana wameuziwa vitu, baada ya kununua ndio anagundua, Kiswahili tunasema amepigwa, kwamba la, nimelipa hela nyingi. Au mtu anamwambia kwa nini umelipa hela yote hiyo, kilikuwa kinauzwa shilingi fulani. Sasa dalali akishaingia kati ndio kabisa amepandisha bei mpaka sasa. Kataa na funua thamani halisi ya vitu, usije ukauziwa kitu bei ambayo sio halisi. Anania na Safira walizuia kwa siri, waliuza kiwanja bei kubwa, wakasema tupeleke sehemu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa, usifikiri tu walikuwa wanafanya bila kujua, walikuwa wanajua mitume wamezoea haya maeneo bei zake ni hizi. Sisi hapa tumeokota dodo, wanasema Waswahili tumeuza mara mbili.
Kwani tupeleke hii yote? Tukiwapelekea hii watakubali tu. Ndio maana Petro akamwambia, kwa nini unatudanganya? Alimwambia, kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu? Kwa nini mnapatana kumdanganya? Kwa sababu sisi tutakubali bei mliotuletea ndio ya mazoea, ila kiuhalisia kuna thamani kubwa ambayo Mungu amepitisha kwenu ili ije ifaidishe kanisa, mmeficha. Kwa hiyo kataa na fichua roho yoyote ya kuficha thamani ya vitu vyovyote. Bwana Yesu asifiwe. Kama tusimame, nda sadaka yako, tutoe sadaka kabisa, alafu tuingie kwenye maombi. Tusimame, tutoe sadaka kabisa, tuombe. Tumia utambulisho ule ambao tuliujifunza. Endelea kukataa na kufichua kila roho ambayo imejificha. Tuifichue, tuifichue, tuifichue. Chochote thamani yako isiyoonekana katika ulimwengu wa roho, funua hiyo thamani, fichua hiyo thamani, fichua hiyo thamani. Achia damu ya Yesu kwenye kipawa ulichonacho. Kama ni sanaa, achia damu ya Yesu. Kama ni nafasi serikalini, inawezekana ya kwako, au una mtu unasema huyu ni kiongozi, mbona si atusaidii? Tuna mtu angetakiwa atusaidie, na sio vibaya ukiwa na mtu kwenye nafasi kukusaidia kwa sababu anakufahamu. Sio dhambi, ni jambo sahihi kabisa. Esther akaambiwa na Mordekai, unajuaje ya kwamba umeujilia ufalme kwa wakati kama huu wasaidie Wayahudi? Ukikataa atainuka mtu mwingine. Mungu anaweza kuinua mtu mwingine akatusaidia, lakini wewe upo hapo kwa makusudi. Una ndugu ambao hawana faida, unasema angeweza kunisaidia wanisaidie. Usifikiri ni jambo la mwilini, ni la rohoni zaidi. Amuru na funua huo utambulisho feki ambao umewekewa, hiyo historia ambayo umewekewa, ambao wanatembea nayo, ikatae leo, uifunue, uiambie na hiyo, jitenge na historia mbovu. Watu wengine nakwambia wamefanya vibaya kidogo kwenye maisha yao, sasa wamedhamiria ndani kubadilika, ya kwamba Bwana, mimi nimebadilika, mimi sasa hivi nimebadilika, nimeamua kunyoka. Ila kila wanaposema tumebadilika, watu wanaona bado wasanii, lakini ndani kweli ameamua kubadilika. Kwa hiyo kataa hali ya mazoea na utambulisho uliovikwa wa zamani, jivike utambulisho mpya, jivike utambulisho mpya, jivike utambulisho mpya, jivike utambulisho. Kadri unavyofanya hivyo, kuvaa hilo vazi, inatokea kwenye ulimwengu wa roho. Watu wakuamini, watu wakupe nafasi tena kama unahitaji hiyo nafasi. Jitamkie, jiachie damu ya Yesu mpaka hiyo kitu itokee. Na tukiomba hapa, usiishie tu kuomba hapa, kwenye muda wako mwingine endelea kuomba, endelea kuomba. Maombi haya ni endelevu. Kila tunachojifunza endelea kukiombea. Tunapokuwa hapo kwenye maombi, ukikumbusha kukiombea, endelea kukiombea. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka ambazo ziko mikononi mwetu. Asante sana kwa kutupa nafasi ya kushiriki kipawa hiki kizuri cha utoaji. Tunajua e Bwana, hatutoi kwa sababu wewe una upungufu, wala hatutoi kwa sababu unahitaji hiki kidogo tunachokutolea. Tunatoa kwa sababu Mungu tunajua kwa njia hii tunapata nafasi ya kushiriki katika mwili wako na ufalme wako. Nasi tunakushukuru sana kwa nafasi hii nzuri ambayo umetupa. Tunajua pia ya kwamba kadri tunavyotoa iko kanuni ya ongezeko ambayo inaachiliwa katika ulimwengu wa roho, na sisi ndivyo tunavyoomba ya kwamba Kristo Yesu, kama Paulo ambavyo hakutazama kipawa cha kanisa la Filipi ya kutoa, bali aliona mazao yao yanayoongezeka, ndivyo tutazame leo. Tunavyotoa, usiangalie fedha tunayokuletea, usiangalie e Bwana kwa jinsi ya uthamani wa kawaida, inawezekana haina thamani, lakini kwa rohoni unaona kwamba Mungu, tumetoa maisha yetu pamoja na sadaka hizi. Ona hiyo thamani, ona hicho kipawa, na Mungu tuguse, ututendee, utujibu haja ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Takabari sadaka ya kila mmoja wetu, na watu wote tuseme amen. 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 Karibu kwa ajili ya matoleo, alafu tuende kwenye maombi. Amen. Success, mfungo umekuwa mkali hata huwezi kutuimbia unaweza, naweza na Berisia. Kama unataka kuanguka hivi, mbona mapema bado saa 10. Box la maombi liko, tafadhali kama una maombi ya kuandika weka kwenye boksi. Kama una vitu unahitaji tuviombee, navyo pia unaweza kuweka kwenye box la maombi pale, tutaendelea kuviombea, tutaendelea kuviombea.
Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame tuingie kwenye maombi. Naomba tusimame. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, oh, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, oh, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Wote tuseme asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku hii ya 17 ambayo umetupa ya kufunga na kuomba na kupazisha sauti zetu kwako.
kwa ajili ya siku hii ya 17 Ee Yesu, tunakuja mbele zako, sisi wana wako,
Ee Yesu, tunakuja sisi wana wako, kwa toba, tukiomba rehema, tukiomba rehema, utusamehe katika kila jambo ambalo unalitazama
tukiomba rehema, katika kila jambo, kwenye maisha yetu,
kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kwa huruma zako zilizo nyingi,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kwa huruma zako, zilizo nyingi, ambazo e Bwana, kwa hizo ulitufia msalabani, ili kutuondolea kila na hatia, na makosa, na dhambi, na uovu, Sema kwa huruma hizo, na rehema zako, utusamehe, utusamehe mmoja mmoja, kama familia, kama ukoo, utusamehe kama kanisa,
ili kutuondolea kila udhaifu na hatia na makosa na dhambi na uovu. Kwa huruma hizo na rehema zako, utusamehe, utusamehe mmoja mmoja, utusamehe kama familia, utusamehe kama ukoo, utusamehe kama kanisa, kwa damu ya Yesu na kwa huruma zako.
Ee Yesu, ukisha tusamehe, ukisha tusamehe, sawa sawa na neno lako, Mungu usikumbuke, usikumbuke,
Ee Yesu, onyesha kusamehe, ukisha tusamehe sawa sawa na neno lako. Mungu usikumbuke, Mungu usikumbuke sehemu yoyote ya ubaya wetu, ya makosa yetu.
Sema ee Bwana, kisha tusamehe,
Ee Bwana,
ukisha tusamehe, utuondolee na ghadhabu ambayo ee Bwana tulistahili kupata kwa matendo yetu maovu, kwa kutenda dhambi, kwa kuikana imani, kwa kutokuwa na imani.
utuondolee na ghadhabu, na ghadhabu ambayo ee Bwana, tulistahili kupata, kwa matendo yetu maovu, kwa kutenda dhambi, kwa kuikana imani, kwa kutokuwa na imani, Utuondolee hiyo ghadhabu, utuondolee hiyo hasira yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Utuondolee hiyo ghadhabu, utuondolee hiyo hasira yako, kwa damu ya Yesu,
Kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema ee Bwana, hata pale ambapo hatukuomba, sawa sawa na mapenzi yako, utusamehe, utusamehe, Sema ee Roho Mtakatifu, hata pale ambapo hatukukushirikisha, ili utusaidie, katika udhaifu wetu, na kubeba mizigo yetu, pale tulipojiamini, katika uwezo wetu wenyewe, na kuwa na kiburi cha uzima, utusamehe, Kama tulifanya hivyo, kwa kujua, au kwa kutokujua, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema tunaomba
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, hata pale ambapo hatukuomba sawa sawa na mapenzi yako, utusamehe, utusamehe. Ee Roho Mtakatifu, hata pale ambapo hatukukushirikisha, ili utusaidie katika udhaifu wetu na kubeba mizigo yetu, pale ambapo tulipojiamini katika uwezo wetu wenyewe na kuwa na kiburi cha uzima, utusamehe. Kama tulifanya hivyo kwa kujua au kwa kutokujua, tunaomba rehema, tunaomba msamaha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaomba rehema.
Maisha yetu kama yamekuwa kinyume na mpango wako, chini ya kiwango ulichokusudia tuishi, sababu ya utambulisho ambao ni wa uongo wetu wenyewe au wa watu wanaokuja kwenye maisha yetu.
Maisha yetu kama yamekuwa kinyume na mpango wako, chini ya kiwango ulichokusudia tuishi, sababu ya utambulisho ambao ni wa uongo, wetu wenyewe au wa watu wanaokuja kwenye maisha yetu.
Sema, ee Yesu, tusamehe, tusamehe kwa kutokuuliza, kwa kutokuuliza, na kutafuta,
Ee Yesu, utusamehe, tusamehe kwa kutokuuliza, kwa kutokuuliza na kutafuta ufahamu kutoka kwako, tukatembea katika utambulisho wa uongo kwenye familia zetu, utambulisho wa uongo kwenye elimu zetu, utambulisho wa uongo kwenye dini zetu, utambulisho wa uongo kwenye habari, utambulisho wa uongo kwenye sanaa na burudani, utambulisho wa uongo kwenye siasa na serikali, utambulisho wa uongo kwenye eneo na biashara, fedha uchumi.
kutoka kwako, tukatembea katika utambulisho kwenye familia zetu, utambulisho kwenye elimu zetu, utambulisho kwenye dini zetu, utambulisho kwenye habari, utambulisho kwenye sanaa, na burudani, utambulisho kwenye siasa, na serikali, utambulisho kwenye eneo, la biashara, fedha, na uchumi, Sema, e Bwana, kama maisha yetu yako vibaya, kwa sababu ya mtego, mojawapo wa usio sahihi, wa kwetu,
E Bwana, kama maisha yetu yako vibaya kwa sababu ya mtego mojawapo wa utambulisho usio sahihi wa kwetu au wa watu tulioshirikiana nao kwenye hii milima saba, tunaomba rehema, tunaomba utusamehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
tulioshirikiana nao kwenye hii milima saba, Sema, e Bwana, sasa kwa damu ya Yesu, na kwa jina la Yesu, tunavua, tunavua kila utambulisho,
E Bwana, sasa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, tunavua, tunavua kila utambulisho wa uongo kwenye maisha yetu, tunaoujua na tusioujua.
kwenye maisha yetu, tunaoujua utambulisho, utambulisho wa kuvishwa, pasipo kujua, katika ndoto, na kwa jinsi ya kawaida, tunauvua, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Vazi la uongo, ninalivua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Kibali, nyota, iliyochukuliwa kwangu, pasipo mimi kujua, na kupewa utambulisho, usio wa kwangu, wa kukosa kibali, wa kukosa mafanikio, Sema kwa damu ya Yesu, ninakataa huo utambulisho, ninakataa huo utambulisho, katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, Sema ujuzi wangu, ujuzi wangu, ujuzi wangu, ulionipa, ili unifanikishe, kwenye maisha yangu, ambao umechafuliwa,
Huo utambulisho, utambulisho wa kuvishwa kwa kujua, katika ndoto na kwa jinsi ya kawaida, tunauvua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Vazi la uongo ninalivua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kibali, nyota iliyochukuliwa kwangu pasipo mimi kujua, na kupewa utambulisho usio wa kwangu, wa kukosa kibali, wa kukosa mafanikio, kwa damu ya Yesu, ninakataa huo utambulisho, ninakataa huo utambulisho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ujuzi wangu, ujuzi wangu, ujuzi wangu ulionipa ili unifanikishe kwenye maisha yangu ambao umechafuliwa kwa kupewa utambulisho wowote, ninauvua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
utambulisho wa uongo, ninauvua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Sema lugha mbaya kwa wateja, ambayo najua sio kawaida yangu, ninaikataa, ninaivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Kupika, kupika, chakula kibaya, kuunguza chakula, roho mbovu za upishi, katika maeneo mbalimbali, nazikataa, ninazivua, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Uimbaji, mbaya, mbaya, ninaukataa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Upigaji vyombo, mbaya, niliovishwa, ninaukataa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Uhubiri, mbaya, niliovikwa, ninaukataa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema chochote, nilichovikwa, kwenye maisha yangu, ambacho kinaharibu, utambulisho wangu halisi, ninakivua
Lugha mbaya kwa wateja ambao najua sio kawaida yangu, na naikataa, na naivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kupika, kupika chakula kibaya, kuunguza chakula, roho mbovu za upishi katika maeneo mbalimbali, nazikataa, ninazivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uimbaji mbaya, mbaya, ninaukataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Upigaji vyombo mbaya niliovishwa, ninaukataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uhubiri mbaya niliovikwa, ninaukataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote nilichovikwa kwenye maisha yangu ambacho kinaharibu utambulisho wangu halisi, ninakivua kwa damu ya Yesu, ninakivua kwa damu ya Yesu, ninakikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
ninakivua ninakikataa Sema huo utambulisho wa mikono iliyonipokea wakati wa kuzaliwa kwangu, ninaukataa kila utambulisho mbaya, kila utambulisho ninaukataa kwa jina la Yesu,
Utambulisho wa mikono iliyonipokea wakati wa kuzaliwa kwangu, ninaukataa huo utambulisho mbaya, kila utambulisho mbaya ninaukataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Hiyo mikono iliyonipokea kwa nia ya ubaya, huo uso ulionipokea katika kuzaliwa kwangu, kwa nia ya ubaya, ninakataa huo utambulisho, ninakataa hiyo sura, hicho kibali nilichovalishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Kila maneno niliyotamkiwa ya kuharibu kibali changu, akili yangu, uso wangu, usiwe na neema, na kibali, cha kukubalika, ninavua, ninavua, hayo maneno, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Ninavua nuksi, ninavua nuksi, ninavua mabalaa, ninavua balaa, ninavua mikosi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Ninavua magonjwa, ninavua magonjwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa majina yake, ninayavua, magonjwa, ya kuambukiza, ya saratani, magonjwa, ya shinikizo la damu, madonda ya tumbo, homa kali, kwa majina yako, ninavua, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Ninaondoa, kila zuio, la thamani, la thamani, lililowekwa kwenye ardhi yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye kiwanja changu, kwenye shamba langu, kwenye eneo langu la biashara, kwenye ardhi ya ofisini kwangu, kila zuio
Hiyo mikono iliyonipokea kwenye huo uso ulionipokea katika kuzaliwa kwangu, kwa nia ya ubaya, ninakataa huo utambulisho, ninakataa hiyo sura, iko kibali nilichovalishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maneno niliyotamkiwa ya kuharibu kibali changu, akili yangu, uso wangu usiwe na neema na kibali cha kukubalika, ninavua, ninavua hayo maneno kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavua nuksi, ninavua nuksi, ninavua mabalaa, ninavua balaa, ninavua mikosi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavua magonjwa, ninavua magonjwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa majina yake, ninayavua magonjwa ya kuambukiza, ya saratani, magonjwa ya shinikizo la damu, magonjwa ya tumbo, homa kali, kwa majina yako, ninavua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila zuio la thamani, la thamani lililowekwa kwenye ardhi yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye kiwanja changu, kwenye shamba langu, kwenye eneo langu la biashara, kwenye ardhi ya ofisini kwangu, kila zuio la thamani lililowekwa ili hilo eneo, ili hiyo mali ionekane haina thamani, ninavua hilo zuio kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
lililowekwa ili hilo eneo, ili hiyo mali, ionekane haina thamani, Ninavua, hilo zuio, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Ninaondoa uvuli kwenye hiyo biashara, huo uvuli kwenye hiyo mali, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mimi niliye moto, mimi niliye moto, ninaenda kwenye hicho kiwanja, kwenye hiyo nyumba, kwenye hilo shamba, kwenye hilo gari, kwenye hiyo mali, Sema ninaenda kwa jina la Yesu, Ninayeyusha, ninayeyusha, kila zuio, kila uvuli, kila uvuli, ulioficha thamani ya hiyo mali, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema ninakataa kuingia kwenye mtego wa biashara, ya kununua vitu ambavyo havina thamani, sawasawa na pesa anayotoa.
Ninaondoa huo uvuli kwenye hiyo biashara, huo uvuli kwenye hiyo mali, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi niliye moto, mimi niliye moto, ninaenda kwenye hicho kiwanja, kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo shamba, kwenye hiyo gari, kwenye hiyo mali, ninaenda kwa jina la Yesu. Ninayeyusha, ninayeyusha kila zuio, kila uvuli, kila uvuli uliofichwa thamani ya hiyo mali, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa kuingia kwenye mtego wa biashara ya kununua vitu ambavyo havina thamani sawasawa na pesa ya kwa jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu, Sitafumbwa macho, sitafumbwa macho, sitafumbwa ufahamu, kulipa bei kubwa, ya hasara, kwa kitu ambacho hakina thamani.
Sitafumbwa macho, sitafumbwa macho, sitafumbwa ufahamu, kulipa bei kubwa ya hasara kwa kitu ambacho hakina thamani.
Sema katika jina la Yesu, Sitanunua, sitauziwa kitu cha thamani, sitatapeliwa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Sitafanya mkataba usio na thamani, wenye hasara, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema kuanzia sasa, ninaita haki, ninaita haki, natangaza haki,
Katika jina la Yesu. Sitauziwa, sitauziwa kitu cha thamani, sitatapeliwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sitafanya mkataba usio na thamani, wenye hasara, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninaita haki, ninaita haki,
Natangaza haki
kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye kipawa changu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema kwa damu ya Yesu, Ninamfunua, ninamfunua vazi la uovu, vazi la kutothamini, kila ndugu yangu, au mshirika mwenzangu, muumini mwenzangu, aliye na nafasi serikalini, nafasi ya kisiasa, yoyote ambayo anafaa kunisaidia kwenye maisha yangu, anisaidie, na anisaidie, Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hilo vazi lililovalishwa ili asinisaidie, ninalivua kwa Kwa damu ya Yesu.
kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye kipawa changu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninamfunua, ninamfunua vazi la uovu, kila ndugu yangu, au mshirika mwenzangu, muumini mwenzangu, aliye na nafasi serikalini, nafasi ya kisiasa yoyote ambayo anafaa kunisaidia kwenye maisha yangu, anisaidie, na anisaidie. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hilo vazi lililovalishwa ili asinisaidie, ninaivua kwa damu Ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Sema hilo vazi alilovalishwa ili asinisaidie, ninalivua
Hilo vazi alilovalishwa ili asinisaidie, nalivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema naliyeyusha kwa moto wa Yesu, Sema hayo magamba, hayo magamba, kwenye macho, aliyowekewa, ili asione, thamani yangu, anione, kama takataka, kama takataka, asione thamani,
Naliyeyusha kwa moto wa Yesu. Hayo magamba, hayo magamba kwenye macho aliyowekewa ili asione thamani yangu, anione kama takataka, kama takataka, asione thamani ya kunisaidia.
Sema kwa jina la Yesu, Nadondosha hayo magamba, kwenye macho, ninaondoa huo upofu, kwenye macho yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema ninafungua roho ya masaidiano baina ya ndugu, anisaidie, katika jina la Yesu, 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 Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaondoa hiyo roho ya kutokuelewana kwa lugha zetu, Sema nguvu za giza, zinachafua lugha yetu, Kila tukiongea, tunaelewana, tunaelewana, kwa mambo
Kwa jina la Yesu. Nadondosha hayo magamba kwenye macho, ninaondoa huo upofu kwenye macho yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafungua roho ya masaidiano baina ya ndugu, anisaidie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaondoa hiyo roho ya kutokuelewana kwa lugha zetu. Nguvu za giza zinachafua lugha yetu. Kila tukiongea tunaelewana, tunaelewana
Na mambo
yasiyo na thamani, Ikija jambo la thamani, hatuelewani, hatusaidiani, Hiyo roho ya
yasiyo na thamani. Likija jambo la thamani, hatuelewani, hatusaidiani. Hiyo roho ya kuchafua lugha yetu ya maelewano inaiharibu, inaivua, inaichoma kwa moto, kwa moto.
inaiharibu, inaivua, inaichoma kwa moto, kwa moto, Sema mimi, niliye moto, sasa, maneno yangu, yatakuwa miali ya moto, yatakuwa miali ya moto.
Mimi niliye moto, sasa maneno yangu yatakuwa miali ya moto, yatakuwa miali ya moto.
Tukiongea ndugu, maneno yangu, yataondoa uvuli, yataondoa giza, yataondoa kutokuelewana, yataondoa kigugumizi, cha kipepo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Tukiongea kama ndugu, maneno yangu yataondoa uvuli, yataondoa giza, yataondoa kutokuelewana, yataondoa kigugumizi cha kipepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Sema kila mtu aliyekusudiwa kunisaidia katika serikali, katika siasa, kanisani, kwenye dini, ambaye hafanyi hivyo, kutokuelewana lugha, kwa kutokuona thamani, Sasa katika jina la Yesu, sasa katika jina la Yesu, ninaamuru, ninaamuru, ya kwamba hiyo thamani,
Kila mtu aliyekusudiwa kunisaidia katika serikali, katika siasa, kanisani, kwenye dini, ambaye hafanyi hivyo kwa kutokuelewana lugha, kwa kutokuona thamani. Sasa katika jina la Yesu, sasa katika jina la Yesu, ninaamuru, ninaamuru ya kwamba hiyo thamani, hiyo thamani isiyoonekana ionekane sasa, ionekane sasa, ionekane sasa,
isiyoonekana, ionekane sasa, ionekane sasa, ionekane sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kila zuio, kila zuio, ninaliondoa
Na kila zuio, kila zuio naliondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema hilo jiwe lililowekwa mlangoni, ili lisisaidiwe, lisitoke kwenye hilo kaburi, hilo jiwe, niliye chombo kipya, chenye makali, chenye meno, ninalifikicha, ninalifikicha, nalisagasaga, Mimi niliye nyundo, mimi niliye shoka, mimi niliye silaha ya vita, ya Mungu, ninalivunjavunja, ninalivunjavunja, hilo jiwe, litoke mlangoni, kwa jina la Yesu,
Hilo jiwe lililowekwa mlangoni ili lisaidiwe, lisitoke kwenye hilo kaburi, hilo jiwe niliye chombo kipya chenye makali, chenye meno, ninalifikicha, ninalifikicha, nalisagasaga. Mimi niliye nyundo, mimi niliye shoka, mimi niliye silaha ya vita ya Mungu, ninalivunjavunja, ninalivunjavunja hilo jiwe litoke mlangoni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba,
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, hilo jiwe lililowekwa kwenye milango yetu, lililowekwa kwenye milango yetu, hilo jiwe lililowekwa, sisi tulio vyombo, mimi niliye chombo, hilo jiwe lililowekwa kwenye mlango wangu, kwenye mlango wangu, utambulisho wa jiwe lililowekwa kwenye mlango wangu, ili malango yangu yafungwe daima. Na neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya linasema ya kwamba malango yangu yatakuwa wazi usiku na mchana, ili mataifa kuleta utajiri. Hilo jiwe lililowekwa kwenye malango yangu, utambulisho uliowekwa kwenye malango yangu wa kipepo, wa kipepo, ninauondoa, ninauondoa utambulisho wa giza, utambulisho wa giza uliowekwa kwenye malango ya familia, kwenye malango ya ukoo, kwenye malango ya elimu, kwenye malango ya dini, kwenye malango ya habari, kwenye malango ya serikali na siasa, kwenye malango ya fedha, biashara na uchumi, Kwenye malango ya
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
sanaa na burudani.
Nguvu za giza, kila uvuli wa giza, kila vazi la giza mlioweka kwenye elimu zetu, mlioweka kwenye vipaji vyetu, tunalivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Hayo mawe, hayo mawe, hayo ni mawe, ni utambulisho mbaya, ni utambulisho mbaya. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye huo
Katika jina la Yesu
kwa damu ya
mlima na kwenye
Kristo aliye hai,
Yesu.
hayo mawe
Huo ujuzi
na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai,
yaliyobingirishwa kwenye malango yetu, katika jina la Yesu,
mlioufunika tunaufunua kwa damu ya Yesu Kristo.
Jina la Yesu,
katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Hicho kibali chetu kwenye fani mbalimbali ofisini
Yesu Kristo aliye hai, na kwa
Utambulisho wa
tunakifunua kwa sababu
damu ya Yesu Kristo,
kwetu uliotumika
mmekifunika na vazi la uvuli wa
katika jina la
kuzimu,
mauti,
Yesu Kristo, katika
uliotumika na wachawi.
tunakifunua kwa damu ya
jina la Yesu Kristo,
Muda mwingine
Yesu, tunakifunua kwa
katika jina la Yesu Kristo,
tumepokea shuhuda,
damu ya Yesu,
katika jina la Yesu Kristo,
kuna babu zetu, kuna bibi
tunafunua kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu
Hiyo
zetu
Kristo,
kofia, hicho kinyago
ambao si wachawi, lakini
kwa damu ya Yesu
mlichokiweka kwenye nyuso zetu,
wameonekana kwenye maeneo
Kristo, kwa damu ya Yesu
mmefunika nyuso zetu
mengine,
Kristo, kwa damu ya
na za waumini
wamevishwa roho za
Yesu Kristo,
wenzetu, hivyo
kichawi,
katika jina la Yesu, katika
vinyago tunavivua
wamevikwa sura za kichawi.
jina la Yesu Kristo,
kwa damu ya Yesu,
Tunaondoa hivyo vinyago,
katika jina la Yesu Kristo, katika
tunavivua kwa damu ya Yesu.
tunavua hivyo vinyago vya
Hivyo vibali
jina la Yesu Kristo
kichawi
ambavyo mmeiba
wa Nazareti aliye hai,
vinavyoonekana
kwenye paji zetu za
na kwa
kwa wazee wanaomcha
uso,
damu ya Yesu Kristo,
Bwana, ili
tunavua hivyo vibali kwa
katika
wapandiwe
damu ya Yesu,
jina la Yesu Kristo aliye hai,
mafarakano na dini
kwa jina la
na kwa damu ya
yao, ili
Yesu, kwa damu ya
Yesu Kristo,
wapandiwe mafarakano
Yesu, kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu Kristo.
na Mungu wao, ili wachukie huduma, ili wachukie utumishi.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Wengine wamekata tamaa kwenye utumishi kwa kuvikwa utambulisho
Kila vazi la uovu, kila vazi la uovu ambalo
Kila roho
ambao sio wa kwao, kwa kuvishwa
tumevalishwa na waumini wenzetu,
iliyosimama kwa vizuizi
utambulisho ambao sio
tunalivua
katika jina la
wa kwao,
kwa damu ya Yesu,
Yesu, huo utambulisho wa
katika jina la
kwa jina la Yesu,
uongo
Yesu.
kwa damu ya
Wengine
uliovishwa
Yesu, kwa jina la
wamekimbia
katika jina la Yesu
Yesu,
utumishi kwa
Kristo,
kwa damu ya Yesu,
kuvikwa utambulisho ambao
katika jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu,
sio wa
kwa damu ya Yesu
katika
kwao, kwa damu
Kristo,
jina la Yesu.
ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya ubaya ambayo tumevikwa, roho ya ubaya ambayo tumevikwa, tumefunikwa, tunaivua hiyo roho kwa damu ya
Tunavua, tunavua huo utambulisho unaokatisha tamaa,
katika jina la Yesu Kristo,
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa
tunauvua, tunauvua kwa damu
kwa moto wa Yesu
jina la Yesu,
ya Yesu,
Kristo, katika jina la
kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu.
Yesu Kristo, kwa damu ya
kwa jina la Yesu.
Tunauvua huo
Yesu Kristo,
Hivyo viwanja vyetu, hizo
utambulisho wa
naharibu na kubomoa,
nyumba zetu,
kichawi
naharibu na kuvunja hizo
hizo mali zetu zilizovikwa
tuliovalishwa kwa damu ya
nafsi,
thamani
Yesu.
hizo roho
isiyo ya kwetu,
Wengine tulikuwa
zilizovalishwa katika
hayo mali
nao,
jina la Yesu Kristo,
ziliyovikwa
tuliufanya, tulienda
watu
tunayaondoa kwa damu ya
kwa
hivyo kelele
Yesu,
waganga, ni sisi
thamani
kwa jina la Yesu,
tukatambulika kwa
vyao
kwa damu ya Yesu,
utambulisho huo.
vilivyofunikwa
kwa jina la Yesu.
Sasa tumeondoka
katika jina la Yesu
Hayo
kwenye huo utambulisho,
Kristo, katika jina la Yesu
matope ambayo
lakini
Kristo,
tumevishwa mali
kanisa halituelewi,
katika jina la Yesu Kristo,
zetu, hayo matope
jamii
katika jina la
ambayo tumevishwa
haitutambui.
Yesu Kristo, katika jina la
viwanja vyetu,
Bwana,
Yesu Kristo,
hayo matope ambayo
kila utambulisho wa
katika jina la
nyumba zetu
kale
Yesu Kristo aliye
zimevikwa,
tunauvua
hai, na kwa
hatuna thamani,
kwetu,
damu ya Yesu Kristo aliye
hata watu
tunauvua
hai,
wataki kupanga kwenye hizo fremu ya hizo nyumba.
kwetu katika jina la Yesu. Kila utambulisho wa kale, tulikuwa wavivu, ni kweli, lakini sasa sio wavivu tena.
Tunaondoa hilo tope, tunaondoa hilo tope. Neno lako linasema, e Bwana, dhahabu ijapokuwa imewekwa kwenye tope haitaonekana thamani,
Bwana ameondoa hilo vazi la uvivu,
Jina la Yesu Kristo,
lakini kupewa nguruwe
tuna utambulisho
katika jina la
haitaonekana
mpya.
Yesu Kristo,
thamani.
Kwa hiyo kila anayetunyima
katika jina la
Tunavua kwa damu ya
kazi,
Yesu Kristo,
Yesu,
anayetunyima ajira
katika jina la Yesu Kristo,
tunavua kwa jina la Yesu.
kwa utambulisho wa zamani, tunavua, tunavua utambulisho wa zamani, tunavua utambulisho wa zamani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila vazi la uongo lililoficha thamani tunalivua kwa damu ya Yesu. Manuio ya maneno yaliyofanya maeneo yetu yasiwe na thamani tunayavua kwa damu ya Yesu, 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 tunayavua kwa damu ya Yesu.
Tumekosa nafasi kwenye serikali kwa sababu ya utambulisho ya kwamba hatuna elimu. Sasa tuna elimu, huo utambulisho wa kale umeendelea kutushika.
Historia mbaya, mavazi mabaya ya historia mbaya ambayo watu wamevaa hata wasitusaidie, tunavua hayo mavazi, tunavua hayo mavazi, tunavua huo utambulisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tunavua, tunavua huo utambulisho, huo utambulisho, huo utambulisho mbaya tunauvua kwa damu ya Yesu. Ni kweli tulitembea kwa waganga, tukatumaini
katika jina la Yesu
kwa jina la Yesu,
waganga,
Kristo, katika
kwa damu ya Yesu,
tukatumaini wanadamu,
jina la Yesu Kristo, katika
kwa jina la Yesu,
lakini ilikuwa ni
jina la
kwa damu ya Yesu,
kale.
Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu,
Damu ya Yesu imetulipia fidia,
katika jina la Yesu Kristo,
kwa damu ya Yesu, kwa
sasa ni viumbe
katika jina la
jina la
vipya.
Yesu Kristo,
Yesu,
Huo
katika
kwa damu ya Yesu,
utambulisho ulioendelea
jina la
kwa jina la Yesu,
kubakia
Yesu Kristo,
kwa damu ya Yesu.
unaotutesa kwenye
Kila utambulisho
katika jina la Yesu Kristo,
familia, kwenye
ulio wa uongo
kwa damu ya
dini, kwa
kwenye familia
Yesu Kristo,
damu ya Yesu,
upo
katika jina la Yesu
kwenye
katika jina la Yesu.
Kristo, katika
Hayo madonda kwenye
elimu, kwa damu ya Yesu,
jina la Yesu Kristo,
macho kwa damu ya Yesu.
kwenye vipawa vyetu, kwenye burudani, Bwana, kwenye fedha na uchumi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Lugha mbaya ambayo tumevishwa kwenye familia, tunapoongea tuelewani, watu wanasaidia watu wa nje ya familia kuliko kusaidia na familia zao wenyewe, hawaoni thamani.
Tunaondoa utambulisho wote mbaya, tunauvua utambulisho wote mbaya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
Huo utando kwenye macho ya rohoni, huo utando kwenye masikio ya rohoni, huo utando kwenye lugha ya rohoni, Watoto yetu
Katika jina la Yesu,
Tunauondoa
hawatakuwa yatima, watoto
katika jina la
utambulisho wetu
wetu
Yesu Kristo,
wote
hawatakosa wazazi wa
katika jina la Yesu Kristo,
unaotumika kwenye madhabahu za
kuwalea wakingali
jina la Yesu Kristo,
Baali.
wadogo, kwa damu ya Yesu
Tunatuma damu ya
katika jina la Yesu Kristo
Kristo.
Yesu
hai,
Ndugu zetu
kufanya ukombozi,
katika jina la Yesu Kristo hai.
hawatakosa watu wa
kufanya
Kila
kuwasaidia, kwa sababu tumekufa.
ukombozi katika
utambulisho wa
Vitu ambavyo
jina la Yesu,
uongo, kila
Bwana vimeachiliwa
katika jina la Yesu,
utambulisho wa uongo uliotuvisha
kwetu kwa kukosea utambulisho,
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu.
utambulisho tuliouvishwa,
katika jina la Yesu,
Damu ya Yesu
utambulisho tuliovaa,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
ikafanye msako
utambulisho
Yesu,
kila mahali
uliotuvisha kwa njia
kwa damu ya Yesu,
ambapo
ya giza, kwa njia ya
kwa damu ya
wanatumia vipawa vyetu,
ndoto, kwa njia ya
Yesu, kwa damu ya
kila mahali
maagano,
Yesu.
ambapo
Hao ndugu zetu
katika jina la Yesu Kristo
wanatumia huduma yetu, kila
waliokamatwa
tunauvua kwa damu ya Yesu,
mahali ambapo wanatumia
kukamatwa kwa
tunauvua kwa
sauti
utambulisho wa
damu ya Yesu,
zetu.
uongo, tunauvua huo
Oh Jehova,
tunauvua kwa damu ya Yesu Kristo,
utambulisho, tunavua hilo vazi,
jioni ya leo damu ya Yesu
tunauvua kwa damu ya Yesu,
tunavua hizo nguo,
ikafanye msako
katika jina la Yesu
tunavua hizo kamba
kila mahali ambapo akili
tunaziondoa hizo roho
zinazowaunganisha kwenye huo utambulisho,
yetu inatumika,
zilizotuvisha kuwakatika
zinazotuunganisha kwenye huo
akili yetu
utambulisho usio sahihi.
utambulisho wa uongo.
inatumika
Katika jina la Yesu
Tunakataa
kwa damu ya
Kristo, katika
kujipatanisha na huo
Yesu, kwa damu ya
jina la Yesu
utambulisho kwenye
Yesu, kwa damu
nakataa
eneo la
ya
huo
biashara,
Yesu.
utambulisho wa
kwenye eneo la
Tunaenda
kufananishwa
fedha,
kinyume na
na tabia
kwenye eneo la elimu,
huo utambulisho wa
zisizopendeza na roho
kwenye eneo la dini,
kwetu ambao wanatumia
zisizopendeza na watu wabaya,
katika jina la Yesu.
watu wengine.
katika jina la Yesu Kristo,
Kwenye eneo la familia,
Tunaenda kinyume nao
katika jina la Yesu,
tunajitenga na kila
wanaotumia
katika jina la
utambulisho wa
utambulisho wetu
Yesu Kristo, katika jina la
uongo kwa damu ya Yesu
kwa namna
Yesu Kristo,
Kristo.
yoyote ile ili
katika jina la Yesu Kristo,
Tunavua utambulisho,
kufanikisha
katika
tunavua
kwenye
jina la
utambulisho wa
madhabahu za kwao.
Yesu Kristo, katika
ndugu zetu ulio
Kwa damu ya
jina la
wa uongo,
Yesu, kwa damu ya
Yesu Kristo, katika
tunavua huo
Yesu,
jina la Yesu Kristo,
utambulisho.
nguvu za giza
Hivyo vifo vya uongo
katika jina la
zinazotumia
tunavua
Yesu Kristo le
utambulisho
utambulisho.
hai.
wetu ili kufanikisha madhabahu zao, kwa
Homa kali za uongo tunavua huo
Huo
damu ya
utambulisho kwa
utambulisho
Yesu
damu ya Yesu, kwa jina
wa nafsi
tunaondoa,
la Yesu,
waliotuletea, huo
tunaondoa.
kwa damu ya
utambulisho wa udhaifu,
Wengine
Yesu, kwa jina la Yesu,
huo utambulisho mbaya,
wamepelekwa kwa waganga wa
kwa damu ya Yesu,
huo utambulisho
kienyeji
kwa jina la Yesu.
mbaya, huo utambulisho
wakaambiwa na huku pia
Hiyo roho ya ulevi
mbaya, katika jina la
tunamtumikia Mungu.
waliovalisha watoto wetu, roho
Yesu Kristo,
Tena
ya uzinzi,
katika jina la
wakaambiwa
roho ya ukahaba
Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
waombe kwa jina la Mungu wao,
waliovishwa watoto wetu na
katika
wataje kwa
ndugu zetu,
jina la Yesu Kristo, huo
jina la Yesu na
tunaovua hizo roho,
utambulisho mbaya kwa
malaika. Kwa
tunavua hayo
jina la
damu ya
mavazi kwa damu
Yesu Kristo, huo
Yesu, kwa damu ya
ya Yesu,
utambulisho mbaya
Yesu, napeleka
kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la
damu ya Yesu, natuma damu ya
Karamasakarabataka
Yesu Kristo tunauvua
Yesu kwenye hizo madhabahu
karamasakarabatana, kwa
hiyo
za
jina la
roho,
kichawi, natuma
Yesu. Hizo koo
tunaivua huo
damu ya
zetu,
utambulisho
Yesu, natuma
hizo kabila zetu,
mbaya kwa
damu ya
na
jina la Yesu
Yesu
mavazi
Kristo,
kwenye hizo
lililovishwa
katika jina la
madhabahu.
watakosa wachumba,
Yesu, kwa moto wa Yesu
Waliochukua
watakosa waume,
na kwa damu ya Yesu Kristo,
utambulisho wa nywele
ndoa zao hazikosi kuwepo kwa
katika jina la
wakawapa watu
sababu ya hilo
Yesu Kristo hai,
wengine, waliochukua mavazi yetu
vazi ambao umevishwa,
kwa moto wa Yesu
wakawavisha watu
kwa sababu ya hilo vazi
Kristo ninauvua
wengine,
ambao kabila limevishwa,
huo
waliochukua viatu vyetu
hayo mavazi ya kikabila,
utambulisho, hayo mavazi
wakavisha watu wengine.
huo utambulisho wa
ninaotuvisha
Kwa damu ya Yesu, kwa
kikabila ninauvua kwa damu ya
katika jina la
damu ya
Yesu,
Yesu, katika jina la
Yesu, kwa damu ya
ninauvua kwa
Yesu,
Yesu,
damu ya Yesu,
katika jina la Yesu,
tunaondoa
ninauvua kwa damu ya
katika jina
utambulisho
Yesu.
la Yesu Kristo,
wetu unaotumika
Hilo vazi la Kichaga
katika jina la Yesu,
mahali popote pale
lisionekane, ionekane roho wako
ninauvua,
pabaya.
e Bwana ndani
ninauvua,
Tunaondoa
yao.
ninauvua,
Hilo vazi la
utambulisho
ninauvua huo
Kiha
wetu
utambulisho mbaya,
lisionekane, ninalivua kwa
unaotumika kwenye
ninauvua kila utambulisho
damu ya Yesu.
biashara, kwa damu ya
mbaya
Roho wako
Yesu,
katika jina la
akaonekane.
kwa damu ya
Yesu Kristo, ninauvua
Hilo vazi la Kisambaa
Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa
huo utambulisho mbaya
ninalivua kwa
damu ya
katika
damu ya Yesu
Yesu,
jina la Yesu
Kristo.
katika
Hilo vazi
Kristo, kwa damu
jina la Yesu,
la Kiha
na kwa moto wa Yesu,
kwa
ninalivua kwa damu ya
katika
damu ya Yesu,
Yesu. Vua kila
jina la Yesu Kristo
kwa damu ya Yesu,
mavazi ya kikabila, mavazi ya
ninaivua hizo roho katika
kwa damu ya Yesu,
kikabila, vua hayo
jina la
kwa damu ya
mavazi ya kikabila.
Yesu Kristo,
Yesu, kwa damu ya
Watu
katika jina la Yesu
Yesu,
wengi sana
Kristo, katika
kwa damu ya
wameshindwa kufanya
jina la
Yesu, kwa damu ya
biashara, ndoa
Yesu Kristo,
Yesu, kwa
zao haziko sawasawa
katika jina la
damu ya Yesu,
kwa mavazi ya
Yesu Kristo
kwa damu ya Yesu,
kikabila. Hilo vazi la Kipare,
ninauvua hiyo nafsi, ninajivua
tunayavua
vua hilo vazi la
hayo mavazi,
kwa damu ya Yesu, tunayavua
Kipare kwa damu ya Yesu Kristo.
ninayavua hayo
hiyo
Vua hilo vazi la
mavazi tuliyovishwa
vazi kwenye
Kisambaa kwa
ya
makabila,
damu ya Yesu Kristo.
kikabila
Vua
tunavua,
katika jina la Yesu, mavazi
hilo vazi la
tunavua
ya
Kichaga kwa
kwa
asili,
damu ya Yesu Kristo.
majina yake, kwa
hayo mavazi ya asili
Vua hilo vazi la
majina yake
katika jina la Yesu Kristo,
kikabila, vua hilo vazi la
tunayavua
katika jina la
kikabila, vua
katika jina la
Yesu
hilo vazi la kikabila,
Yesu. Kabila langu
ninalivua kwa jina la Yesu Kristo,
hilo vazi la Kisukuma
lenye
ninalivua
tunalivua
mchanganyo wa
kwa jina la Yesu Kristo,
kwa damu ya Yesu.
Kibondei na Kisambaa,
Hilo vazi la Kipogoro
ninalivua kwa jina la Yesu Kristo,
navua, navua,
tunalivua kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu kwenye biashara, kila kabila ambayo inafanya biashara imeleta ukabila. Bwana, katika jina la Yesu tunavua hilo vazi, tunavua hilo vazi, tunavua hilo vazi kwenye maisha ya kwetu, tunavua hilo vazi kwenye huduma ya kwetu, tunavua hilo vazi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mavazi mabaya kwenye biashara, makabila mengine yameshindwa kufanya biashara kwa sababu wamesingizia kabila langu haliwezi kufanya biashara. Kwa damu ya Yesu tunavua hilo vazi la ukabila, hilo vazi la ukabila tunalivua, tunalivua vazi la kabila, walioandikiwa kufa, walioandikiwa kufa, idadi yao ya miaka hawafiki miaka ya ahadi, ile miaka 120, roho ya mauti ikaachiliwa, vazi la mauti likataja kwao. Tunavua hilo vazi la mauti kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia, kwa kabila, kwa damu ya Yesu tunavua hiyo roho ya mauti iliyopandikizwa, iliyokuja kwa kusingiziwa, iliyokuja kwa kukosea njia. Waliokusudiwa hawakupata nayo mauti, mauti ikaja kwetu. Kwa damu ya Yesu tunavua hizo ajali za kutupiwa, hilo vazi la ajali la kutupiwa, walitupiwa watu wengine, lakini likatupata sisi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunavua hizo roho za kuibiwa, za kudhulumiwa, kwa damu ya Yesu tunazivua, tunazivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunazivua hizo roho. Leo ni mwisho, tunazivua, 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 tunazivua. Ni utambulisho mbaya. Sisi tulio moto tunateketeza hayo mavazi ya mauti, hizo sanda tulizokuwa tumeshonewa, wakaziweka sandukuni, wakasubiri wakati. Kwa damu ya Yesu tunaondoa hizo sanda, tunaziteketeza hizo sanda. Sisi tulio moto, kila udhaifu wa mifupa tuliotegewa wakati sio wa kwetu, kwa damu ya Yesu tunaondoa huo udhaifu, huo udhaifu wa mifupa ambao sio wa kwetu, tumetengenezewa na madhabahu za giza. Kwa damu ya Yesu tunavua katika jina la Yesu hicho kiwango cha elimu ambacho sio cha kwetu, tulichotupiwa ambacho sio cha kwetu, elimu duni tuliotupiwa ambayo sio ya kwetu, mipaka ya elimu tuliowekewa tunavuka. Kila aliyetumia ufahamu wetu ili kufanikiwa kwenye elimu, tunarudisha huo ufahamu mahali ulipofungwa. Tunajia kama mdudu, tunajia kama silaha ya vita, tunajia kama lungu la vita, tunajia kama moto, tunanyang'anya ufahamu wetu, tunarejesha, tunarejesha ndani yetu katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu Kristo.
Kama upo hapa katikati yetu, umewahi kupigiwa simu au ukapewa taarifa labda wewe au mmoja wa ndugu yako amekufa na watu wakalia kwamba amekufa, sogea hapa mbele tuombe kwa ajili yako kama kuna mtu wa namna hiyo. Au umeona ndotoni ya kwamba kuna kifo kimetokea na unalia, unajiona unalia kabisa, labda umepata kifo au ajali, unaona unalia ndotoni. So hapa tukatae hiyo roho, tuseme kwa ajili ya hiyo roho, tuseme kwa ajili ya hiyo roho. Ni mambo halisi kabisa yanatokea, tunahitaji kuyashughulikia. Nakumbuka miaka fulani nikiwa mdogo mdogo kabisa, nafikiri sina kama nimeanza shule, labda nimeanza shule ya msingi, lakini miaka ya mwanzoni tunasafiri kutoka sehemu fulani Kigoma mjini, tunaenda kule nyumbani kwetu. Tumepanda lori, usafiri ni wa shida. Kwa hiyo tumepanda lori, kipindi kile ndio usafiri ulikuwepo. Watu wamejaa na mizigo ndani, wengine wamekaa juu kwenye vyuma vya lori. Nikawa nasafiri na mama yangu mdogo, lakini ni picha ninayo mpaka leo na nimekuwa nikiombea sana. Mama akiwa amekaa ndani kwenye lile lori, mimi nikachukuliwa na mchungaji mmoja, nikaenda kukaa naye juu kwenye vile vyuma kwenye lile lori, bila mama kujua ya kwamba nimechukuliwa, kwa sababu ni mchungaji na nilikuwa naongea naye. Baadaye akaamua kupanda juu.
Kituo fulani kabla ya hapo gari ilisimama, na kwa muda mrefu barabara ilikuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo gari imetengenezwa na gari imezuia njia. Kwa hiyo baada ya muda tukaamuliwa kuendelea na safari. Kwa hiyo tukaingia tena kwenye lori ili tuendelee na safari. Kumbe kuna watu walienda mbali. Kwa hiyo mmoja wa mtoto akaachwa kwenye kile kijiji. Wazazi wake wakawa wanalia, wamelia kwenye gari, wamelia. Baadaye ikabidi gari lisimame, wazazi washuke waende wakamchukue yule mtoto wamtafute, maana amebaki. Kwa hiyo tukawaacha, tukaendelea na safari. Kilomita kadhaa mbele, mimi nikachukuliwa na mchungaji nikapandishwa juu ya gari, tumekaa, kuna turubai, tumekaa juu, mama amebaki ndani. Baada ya muda akashtuka siko, akaanza kulia. Analia kwa sauti, mwanangu, mwanangu, mtoto wangu, tumemwacha Baraka. Analia. Analia, mimi niko juu namsikia. Kwa sababu ni mdogo, siwezi kusema niko huku, nashangaa mbona mimi nipo, kwa nini analia? Mchungaji asikii. Lakini analia kwa uchungu kwa muda. Mpaka baadaye ndio nikamwambia yule mchungaji, sikumbuki kama nilimwambia au alisikia, lakini baadaye ndio nikamwambia, nafikiri nilimwambia, mama mbona analia nimeachwa? Ndio kushtuka wanawasema kule chini, mtoto yuko huku juu hajaachwa. Unaweza ukaona kama ni tukio la kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho nakwambia umeachwa, na inawezekana ndio maisha yako yamepotea kuanzia hapo. Kwa hiyo ukiona vitu vya namna hiyo usiseme ni bahati mbaya. Kwa nini sio bahati mbaya kwa mwingine? Lazima ujifunze kukataa. Tulikuwa tunaombea mtu mmoja hapa, nafikiri na Berisia, alikuja ofisini tunamwombea dada. Amehangaika, anaombewa maeneo mengi, sina hakika anaendeleaje, lakini tulimwombea hapo ofisini kwa mchungaji. Anapata shida, ni mfanyakazi, sijui anaunguza chakula, anapika chakula ovyo, anafanyaje nyumbani. Lakini baada ya kumwombea, anasema alikuwa ni mpishi mzuri. Baada ya kumwombea, kuna mama amechukua hicho kipaji chake anakitumia hotelini. Kwa hiyo kule hotelini chakula kinauzika, kinaenda. Nyumbani amevishwa roho, anapika vibaya, anaunguza chakula. Na alikuwa mpishi mzuri mwanzoni. Nini kimetokea? Kimechukuliwa kipaji chake, utambulisho wake unatumika sehemu fulani. Kwa hiyo ni mambo yako kwenye uhalisia, na ule mfano ambao nimekupa wa Yusufu. Kwa hiyo usikae kimya, tunapofundishana hapa kuomba, endelea kuomba na kataa hizo hali. Kwa hiyo kama umepigiwa simu au ulishawahi kuota au uliambiwa ndugu yako amekufa na kumbe hajafa tena, kama umebaki kule nyuma, njoo tuombe kwa ajili yako. Lakini pia kama kuna mtu anahitaji maombi, mgonjwa anahitaji maombi ya uponyaji, sogea hapa mbele. Tunavyoomba kwa ajili ya ndugu, tuunganishe pamoja. Sema yeye Bwana Yesu. Kama unaweza kusimama tafadhali simama. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, katika jina la Yesu, na damu ya Yesu, ninakataa, ninakataa kila taarifa mbaya, kila maono mabaya ambayo yametamkwa kwa jina langu, katika ulimwengu wa roho, na katika ulimwengu wa mwili, kila zuio, kila vilio na machozi yaliyotoka katika ulimwengu wa roho, ama ulimwengu wa mwili, ama ulimwengu wa mwili, kwa ajili ya huzuni yangu, kwa ajili ya ndugu zangu, hayo machozi, hizo huzuni ninazifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu, na damu ya Yesu, ninakataa, ninakataa, kila taarifa, kila maono, mabaya, ambayo yametamkwa, kwa jina langu, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, kila vilio, kila vilio, na machozi, yaliyotoka, katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, ama ulimwengu wa mwili, kwa ajili ya huzuni yangu, au ya ndugu zangu, Sema hayo machozi, hizo huzuni, ninazifuta, kwa damu ya Yesu, Sema hayo mabaya, hayo mabaya, hayatatokea,
Hayo mabaya, hayo mabaya hayatatokea kwenye maisha yangu.
Kama ninayabatilisha,
Kama yametokea, ninayabatilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninafuta, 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 kila manuio, kila utambulisho, ambao umetumika vibaya,
Ninafuta, ninafuta, ninafuta kila manuio, kila utambulisho ambao umetumika vibaya kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwa ndugu zangu, kwa waumini wenzangu, kila utambulisho mbaya ninaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila roho, zilizokosea njia,
Kila roho zilizokosea njia na kuleta mashambulizi kwenye maisha yangu ninazifuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Najiweka wakfu,
Najiweka wakfu kwa damu ya Yesu, ya kwamba sitakuwa
mlengo, mlengo
mlengo, mlengo wa mashambulio yoyote ya giza, ya kukusudia au
ya giza, ya kukusudia, au
bahati mbaya, katika jina la Yesu,
ya bahati mbaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila madhara, kila madhara, niliyoyapata, mwilini, au rohoni, mwilini, au rohoni, mwilini, au rohoni, ninayakataa, ninayaondoa, ninayang'oa, ninayaunguza, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Nguvu za giza, nguvu za giza, roho za uchafu, achia maisha yangu, kwa jina la Yesu,
Kila madhara, kila madhara niliyoyapata mwilini au rohoni, mwilini au rohoni, mwilini au rohoni, ninayakataa, ninayaondoa, ninayang'oa, ninayaunguza kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, roho za uchafu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho za kifo, roho za kifo, achia maisha yangu,
Roho za kifo, roho za kifo, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho za umaskini,
Roho za umaskini, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za ajali, achia maisha yangu na watoto wangu na familia yangu na ndugu zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba jina la Yesu Kristo.
Kristo wa Nazareti hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho zozote ambazo zimeachiliwa katikati yetu zilizoleta maumivu kwa namna yoyote ile ambayo imeachiliwa, wengine wametutamkia mauti, familia zetu zikaugua, familia zetu zikalia, wengine wametutamkia ajali, familia zetu zikapata maumivu, machozi yakatoka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye hayo machozi yaliyotoka, ninautoa huo utambulisho wote ambao ulitambulishwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Walipotutamkia mabaya, walipokusudia mabaya juu yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Kila taarifa ambazo zimeleta majonzi tunazifuta, tunazifuta, tunazifuta kwa damu ya Yesu. Chozi mbaya zilizoleta majonzi kwa damu ya Yesu tunazikataa, tunazikataa, hazitatokea, haitakuwa, haitakuwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, haitakuwa, haitakuwa,
Roho ya mauti uliotamkiwa au watoto wako
haitakuwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu haitakuwa. Hizo roho zilizonenwa na watu zikatujilia, zikaleta machungu, zikaleta maumivu. Hiyo milango ya ndoto iliyofunguliwa ikaleta uchungu, ikaleta maumivu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninakomboa, ninakomboa hilo lango la ndoto lililokuwa limeruhusiwa kuleta uchungu, kuleta maumivu, kwa damu ya Yesu. Maneno yote tuliyotamkiwa katikati yetu yakazalisha maumivu, tunafuta hayo maneno, tunafuta hayo maneno tulipotamkiwa ya kwamba tumekufa ingali hai, wametuzika ingali bado hai. Tunakataa hiyo mauti, tunakataa hiyo mauti, tunakataa hiyo mauti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakataa hiyo mauti, mauti ya kunenewa toka kwetu, mauti ya kunenewa toka kwetu, mifupa iliyovunjika ya kunenewa toka kwetu, mifupa isiyounga ya kunenewa, ya kwamba mifupa yetu haitaunga kwa damu ya Yesu. Toka hayo maneno ya kutokuunga mifupa, tunayafuta, tunayafuta. Nguvu za giza zilizotutabiria mauti, hiyo mauti tunaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo mauti tunaiondoa. Toka kwenye familia, toka kwenye kanisa, toka kwenye shule zetu. Mauti zilizotamkwa kwa watoto wetu mashuleni, roho za mapepo zilizotumwa kwa watoto wetu mashuleni, tunaziamuru sasa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza ninawaamuru, ninawaamuru kwa jina la Yesu,
Nguvu za giza, mifuko yote tuliyotumikia kwa damu ya Yesu, sasa tunaiteketeza kwa moto, tunaiteketeza kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
nenda shimoni, nendeni shimoni, nendeni shimoni kuzimu, nendeni shimoni kuzimu.
Hiyo misukule inayotutesa, hiyo misukule inayotutesa kwa utambulisho wa giza, kwa utambulisho wa giza, kwa damu ya Yesu.
Hii nyumba imebomolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uhalali, kila uhalali mlionao ninaufuta kwa damu ya Yesu.
Sasa sisi tumetambulishwa kwa upya, tumetambulishwa kwa upya, tumetambulishwa kwa upya.
Toeka, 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 toeka.
Toka kwetu, hautatutumikia tena, hautatutumikisha tena.
Chukua watoto wako, chukua watoto wako, beba vitunguli vyako, chukua, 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 toa kwenye tumbo, toa, toa kwenye tumbo lake, toa, toa.
Hizo madhabahu hautazituma kwena kwetu. Washiriki wengine tulioshirikiana nao tunawawekea mipaka, wakituona sisi ni moto, ni moto, ni moto.
Haya, ondoka, kusanya, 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 toa, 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 toa. Moto, moto kwenye tumbo, moto kwenye tumbo, moto kwenye tumbo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunaamuru madhabahu za giza waliofanya ushirika na sisi, wakituona ni moto, wakiwa wameleta mashambulizi ili kututoa kafara, tunaamuru hizo kafara zao hazitafanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninawaamuru, rudi shimoni, rudi shimoni kuzimu, rudi shimoni gerezani. Sasa njia mnaijua, njia mnaijua, njia mnaijua. Toeka, toeka, ondoka, toeka, toeka, toeka. Kila uhalali, kila uhalali mlionao kwenye maisha yake ninauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunakuamuru ibilisi na shetani, tunakuamuru ibilisi na shetani, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu.
Naamuru ondoka, ondoa, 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 kusanya, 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 kusanya kila kilicho chako, kusanya, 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 kusanya kila kilicho chenu, kusanya kila kilicho chenu, muondoke, kusanya sasa kwa damu ya Yesu.
Kila mapando yako uliyoyaweka, kila mapando yako uliyoyaweka kwetu, tunaamuru. Sisi ni jeshi la Bwana, sisi ni jeshi la Bwana.
Chukua, chukua watoto, kusanya hao wajukuu, kusanya hivyo vilembe, kusanya, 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 toeka, toeka.
Hilo jeshi la giza, kama vile Yesu alivyoliamuru pale kwenye mipaka ya Wagerasi, akaamuru lile jeshi nalo likamtoka yule ndugu aliyekuwa amevamiwa na jeshi kubwa miaka mingi, amefungwa makaburini, amefungwa makaburini, minyororo ilikuwa haitoshi kumfunga.
Oh, mwili sio nyumba yenu tena. Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye huu mwili wake, damu ya Yesu kwenye mwili wake. Toeka, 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 bado kusanya, kusanya, bado, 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 toeka, toeka kwa damu ya Yesu.
Sasa na sisi leo tunaamuru kila jeshi la giza, jeshi la wafu, jeshi la wafu, jeshi la wafu lililotumwa kwetu, lililokuwa likitutumikisha, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunatamka hilo jeshi toka kwetu.
Toeka, toeka, ondoka, ondoa kwenye kifua chake, ondoa, ondoa kwenye kifua chake kila ulichoweka, toa, kusanya, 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 kusanya. Hilo tumbo la uzazi, hilo tumbo la uzazi mliotumia, toa, ondoa kwa watoto wake pia, ondoa kwa watoto wake pia, ondoa kwa wajukuu, ondoa, ondoa kila eneo la maisha yake.
Sisi tulio jeshi la Bwana, sisi tulio jeshi la Bwana, tunaamuru hilo jeshi toeka kwetu, toeka kwetu, toeka kwetu kwa jina la Yesu, toeka kwetu.
Toeka kwa jina la Yesu, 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 toeka kwa jina la Yesu.
Na mapando yako, vitambaa vyako ulivyotufunga, vitambaa vyako ulivyotufunga vikawa kama uhalali wa kututumikisha, kwa moto, kwa moto tunateketeza hivyo vitambaa vya hiyo madhabahu iliyokuwa inatutumia zamani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, moto uteketeze.
Moto mpaka kwenye mifupa yake, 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 moto. Toweka, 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 moto, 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 moto. Huo mlango wa ukoo mliotumia, huo mlango wa ukoo, huo mlango wa ukoo mliotumia, napeleka moto, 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 moto. Toweka, toweka, mwache huru.
Endelea kuomba, usikae kimya,
Katika jina la Yesu Kristo,
Mateso msifiche tena ndani yake,
peleka moto.
katika jina la
Kuna madhabahu
mateso msifiche tena
Yesu Kristo, kila
zilikushika
ndani yake.
nafsi,
zamani, peleka
Ondoka,
kila nafsi
moto wa Yesu,
ondoka, bado, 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 toweka,
iliyoshikilia,
teketeza hizo madhabahu na washirika
bado, toweka, toweka,
moto wa
wake
toweka,
Yesu unaizivua
na wanaoendelea kukufuatilia,
toweka, toweka.
katika jina la Yesu. Kila
Ee mwenye mamlaka,
wanaoendelea kutaja hilo jina lako kwenye
utambulisho wa
ee mwenye
hizo
ugonjwa, kila
mamlaka, na
madhabahu, peleka
utambulisho
kuamuru, toweka, toweka ndani yake, toweka ndani yake.
moto, peleka moto, peleka moto. Washiriki wowote
katika jina la Yesu Kristo, katika
Mikoba ya kichawi, mikoba ya
waliokushirikisha
jina la
kichawi na kiganga, mikoba
kwenye madhabahu za kichawi,
katika jina la Yesu Kristo,
ya kichawi na kiganga,
wamekuletea we ushirika usiku wa
katika jina la Yesu Kristo,
naiteketeza ndani
manane,
katika jina la Yesu
yako mama, kwa jina la Yesu,
wamekuletea damu, wamekuletea
Kristo, kwa moto
kwa jina la Yesu, kwa jina la
na nyama za
moto
Yesu,
watu kinyume
wa Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu,
chako, peleka
moto wa Yesu Kristo, moto
kwa jina la Yesu.
moto na damu ya Yesu,
wa Yesu Kristo,
Ondoka, ondoka, ondoka.
peleka moto na
katika jina la Yesu Kristo,
Kusanya kila kilicho chako, kusanya kila kilicho chako.
damu ya Yesu, teketeza hayo mavazi walioyachukua kukutambulisha kwenye hizo madhabahu za kichawi, katika
Moto kwenye hivyo vilinge. Haya, haraka. Moto wa Yesu ndani yako,
katika jina la Yesu,
jina la Yesu
kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu Kristo,
tunateketeza, tunateketeza,
kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu Kristo, katika
tunateketeza.
kwa jina la Yesu,
jina la Yesu Kristo, katika
Ufalme wa giza umepimwa
kwa jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo,
kwenye mzani kwa
Kwa nini mnamtesa?
katika jina la Yesu,
ajili yetu,
Kwa nini mnamtesa?
kwa jina la Yesu Kristo, kwa
umeonekana hauna nafasi,
Kwa nini mnamtesa?
jina
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Uhalali mmetoa wapi? Mmetoa wapi uhalali wa kumtesa?
Reboshi, reki, reboshi.
Uhalali wa kumtesa mmetoa wapi?
Endelea kutamka maneno, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Mmetoa wapi uhalali? Wapi? Mmetoka wapi? Haya, sema kwa jina la Yesu. Na waunguza kwa moto wa Yesu.
Rekereboshiki, rikereboshiki, rikikikiki, reboshiki.
Sema mlikotoka na chanzo cha mateso kwake. Haraka, haraka, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Tumekamatwa na madhabahu nyingi, wametutumikisha, wametutumikisha kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema mmetoka wapi? Tamka, tamka ulikotoka. Umetoka wapi? Mmetoka wapi? Mmetoka wapi? Mmetoka wapi? Mmetoka wapi? Wapi?
Hizo madhabahu zinazotutumikisha, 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 kwa damu ya Yesu,
Tamka, tamka, taja eneo. Moto. Wapi? Kakea ndio wapi? Tamka. Tamka, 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 tamka. Tamka. Haraka, huo halali, huo halali. Sasa huyo ndugu, huyo ndugu, huyo ndugu, huyo ndugu, huyo ndugu anayekuwa ni msingi, tunaamuru moto wa Yesu kwake. Sahihi. Moto kwenye hicho chanzo chenu. Moto.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Toeka kwa jina la Yesu. Toeka kwa jina la Yesu. Toeka kwa jina la Yesu. Tunang'oa na hicho kiti chenu.
Kila pando lililopandwa katikati yetu, kila pando lililopandwa katikati yetu, kwa damu ya Yesu tunaliondoa, tunaondoa, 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 tunakutamkia, tunakutamkia, tunakutamkia.
Hicho kiti kwenye mabega yake tunaking'oa. Toeka. Toeka. Fire in Jesus name. Moto kwa jina la Yesu. Ondoka kwenye mabega, ondoka, ondoka, ondoka. Moto, moto, huo mzigo mlioweka tunauondoa. Toa mzigo, toa mzigo, toa mzigo, toa mzigo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuongeza nguvu, hivyo vifungo viondoke. Endelea kutamka, endelea kuongeza nguvu.
Ongea, tamka.
Usikae kwa kushangaa, usikae kwa kushangaa.
Na nani?
Ongeza nguvu za kuomba, ongeza nguvu za kuomba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na nani? Nani kawatuma?
Nguvu za Mungu zenye kuondoa kila madhabahu, zenye kuondoa kila madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Tumekukubalia usimtaje, tumekukubalia usimtaje. Sasa ondoka, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma. Tumekubali usimtaje, rudi kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu. Toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu.
Toka juu yake, ondoka ndani yake, ondoka.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Kila ulichoshika na ulichopanda, kila viini vya damu ambavyo umefungamanisha kwake, tunaamuru, tunaongeza nguvu. Sisi tulio wana wa Mungu tunaongeza nguvu, tunapeleka moto kwenye hiyo madhabahu, tunapeleka moto, tunapeleka moto kwa huyo aliyesimama kutoa hiyo oda, kuleta hayo maagizo.
Tunapeleka moto mpaka kwa aliyekutuma. Tunaharibu kiti cha aliyekutuma, kiti cha aliyekutuma, kiti cha aliyekutuma, kiti cha aliyekutuma, tunakiharibu hicho kiti kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu tunaongeza moto, tunaongeza moto mara 70, mara 70.
Moto kwa hicho kiti, moto kwa hicho kiti, moto kwa kile kiti, moto kwa hicho kiti, moto kwa hicho kiti, moto kwa hicho kiti.
Tunachoma na utosi wake, tunachoma na utosi wake.
Na mlango mliotumia, moto mliotumia, mlango mliotumia, tunaulinda huo mlango kwa damu ya Yesu.
Alipoketi, alipoketi ni moto, alipoketi ni moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunalinda huo mlango kwa damu ya Yesu.
Kila mahali, kila mahali, milango yote mliokuwa mnaitumia kupata uhalali wa kuingia na kutesa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa moto tunayaondoa, kwa moto, kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunaondoa, tunaondoa.
Hamtatumia tena hiyo njia kuingia ndani yake. Hiyo njia tunailinda kwa damu ya Yesu. Ondoa kwa damu ya Yesu. Na kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa mlioweka ndani yake tunayaondoa tena. Kila magonjwa mlioweka ndani yake tunayaondoa. Shinikizo la damu iondoke pia kwa jina la Yesu. Pressure kwa damu ya Yesu ondoka kwa jina la Yesu.
Hiyo barua imetangazwa kwenye hii madhabahu, hiyo barua imetangazwa kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho ya sukari na magonjwa yote mlioweka yaondoke kwa jina la Yesu. Mlango wa uzee hamtautumia tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naweka uadui, tunaweka uadui kati yenu, kati yenu na hiyo roho tunaweka uadui.
Moto, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto kwenye hivyo vilinge, moto kwenye hiyo madhabahu, moto kwenye hiyo madhabahu, moto kwenye hiyo madhabahu.
Moto, moto uteketezao, moto uteketezao, moto uteketezao, moto uteketezao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunaopoa nafsi yake, nafsi yake mlikoiweka tunaiopoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto ulao uteketeze hiyo madhabahu, hiyo madhabahu iliyokushika, iliyokushika.
Hiyo nafsi, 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 nafsi yake mlikoiopoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Simamisha, simamishe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Kimya na kuamuru, kaa kimya sasa kwa jina la Yesu. Kaa kimya kwa jina la Yesu. Toeka katika jina la Yesu. Chia mwili wake na msirudi tena ndani yake kwa jina la Yesu,
Kumbe sio mtu wake.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Amina. Kwa ukali wako umefanya kazi, muondoe mtu wako kamweka mahali. Amina.
Hiyo nafsi yake tunaiopoa huko mlikoiweka.
Yule mtu mbaya mbaya sana.
Moto, moto, moto wa Yesu kwenye hiyo nafsi yake, kokote mlikoiweka, tunaopoa hiyo nafsi yake kwa moto, na tunamtamka kuanzia sasa ya kwamba huu mwili wake ni moto, moto, huu mwili ni moto katika jina la Yesu. Huu mwili ni moto katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amina. Tunaondoka kwa jina la Yesu, tunaondoka.
Huu mwili ni moto, hamtaingia tena ndani yake, hamtaingia tena ndani yake, hamtaingia tena ndani yake.
Yule mtu mbaya sana alituambia eti huyu wake, kumbe ni mtu wa Yesu, anataka
Akili yako na iamuru ikae sawa sawa. Akili yako ikae sawa sawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sisi haturudi tena, haturudi tena. Yule hana adabu kabisa, amekuwa sana
Fahamu wako ukae sawa sawa, fahamu wako ukae sawa sawa kwa jina la Yesu.
bali bali
Tashi wako ukae sawa sawa, nafsi yako ikurudia ndani yako kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, achia hiyo nafsi, achia hiyo nyota huko mnakoitumia, achia hiyo nyota, achia hiyo nyota ya bibi, achia hiyo nyota huko mnakoitumia, achia hiyo nyota huko mnakoitumia, achia nyota mnakoitumia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
tumekusikia, tumekusikia. Usiwe mkali, usiwe mkali,
Moto kwenye hiyo nyota, moto kwenye hiyo nyota, moto kwenye hiyo nyota.
tusaidie na sisi tumsaidie salama.
Toweka, toweka, na waamuru ondoka, ondoka, mrudi shimoni.
Tunaondoka, mtoe mtu wako akafanye madhara
Pitia mliyetuma, pitia mliyetuma, aliyewatuma kwake, pitia, nenda gerezani huko shimoni saa hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amina.
Moto, moto, moto kwenye kibali chake, moto kwenye hicho kibali, moto kwenye hicho kibali chake, moto kwenye hicho kibali mnachotumia, hiyo nyota yake, hiyo nyota, hiyo nyota na mwili mnaotumia kama makazi yenu, tunawaamuru kwa jina la Yesu, achia huo mwili, achia hiyo nafsi, achia hiyo mwili.
Na sisi Yesu tunamuogopa, ogopa sana.
Tunaita hiyo nafsi na kuikomboa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire in your bones. Moto, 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 moto kwenye mifupa yako, moto kwenye mifupa yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Alitudanganya kwamba ni mtu wake, sio mtu wake. Tumetoka mbali kwenye kumtoa sisi. Tuna mtu sisi Dar es Salaam, kumbe tunakwenda kumfuata mwenyewe.
Pita njia mlioijia, pita njia mlioijia, kwa jina la Yesu. Ondoa, ondoka, ondoka, ondoka haraka haraka, mwende kwake na tunawaruhusu mwende, mwende kuzimu.
Tumeondoka, tuko njiani,
Toeka, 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 ondoa, ondoa, ondoa.
mtoe
Haya, hiyo nafsi, hiyo nafsi yake tunaiopoa huko mlikoiweka, hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi, rudi ndani ya bibi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
mtu wako
Moto, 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 moto.
saidia sana amepata shida sana, mwezi wa
Tunamuita, tunamuita huko njiani aliko. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Huko njiani, huko njiani aliko, huko njiani tunamuita moto, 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 moto. Rudisha, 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 rudisha ndani yake, rudisha huko njiani aliko. Haya, haraka, rejea, rejea ndani yake kwa jina la Yesu. Rudisha, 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 haraka, haraka, rudisha, rudisha. Haya, haraka, rudisha, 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 rudi, rudi ndani yake kwa jina la Yesu.
tumeshaondoka, tumeshaondoka.
Toweka, achia, achia nafsi yake, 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 achia nafsi yake.
Dai we mtu wa Yesu mkali mkali namna hii, tumemwacha.
Moto, moto.
Mtowe sasa, mtowe mtu wako.
Haya, ondoka, toweka, toweka hapo, ondoka, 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 haraka.
Tunaondoka,
Haya, haraka, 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 nyosha mikono yako, ondoka, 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 na achia nafsi yake, nyosha mikono, toweka, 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 toweka.
kamwekeni mbali mtu wenu akapumzike.
Aga kwa mikono yako, aga kwa mikono yako. Moto, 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 toweka, toweka, toweka.
Yesu nisaidie, Yesu mwana wa Mungu, asante, asante Mungu wa Mungu, umeponya sana huyu bibi, umemsaidia sana, tumemtesa sana miaka mingi, asante sana.
Akili yake, akili yake tunairudisha, tunairejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kaa kimya, kaa kimya, na kuamuru kaa kimya na umtoke, kaa kimya na umtoke, kaa kimya na umtoke, kaa kimya na umtoke, haraka, toweka.
Ameshapona kwa damu. Sisi Yesu tunamwogopa sisi, ametutoa mbali, anatuambia eti huyu mtu ni wa kwake, kumbe ni mtu wa Yesu.
Akili yako hii, akili yako, akili yako, akili yako iliyoshikwa mateka, tunarejesha hii akili yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na sisi Yesu tunamwabudu kwa damu ya Yesu.
Akili yako iliyotekwa tunairudisha ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunamfuata mwenyewe aliyemtoa atakwenda kupata yeye.
Complete restoration kwa jina la Yesu.
Tunakosa sisi mtu wa Mungu
Ukombozi kamili, ukombozi kamili ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bado, bado, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, achia huo mwili, achia huo mwili, toka, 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 achia huu mwili, bado hamjaachia. Toeka kwenye mwili, toeka kwenye mwili, toeka kwenye huu mwili.
haturudi tena,
Hii si nyumba yenu tena, hii si nyumba yenu tena. Mlango mlioingilia kwenye huu mwili tumeufunga daima, daima, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyumba yake yote, huu mwili wote tunaukomboa kwa damu ya Yesu.
haturudi tena.
Haitakuwa nyumba yenu tena, haitakuwa nyumba yenu tena, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tumejua kwamba kweli huyu mtu wa Mungu, sio mali yake huyo mtu
Tunamkomboa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
aliyepona, ameshapona.
Huu mwili, huu mwili, huu mwili, huu mwili tunaotamka kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Huu mwili ni moto. Huu mwili ni moto. Huu mwili ni moto. Huu mwili ni moto.
Toka mwezi wa 5 tumemtesa kweli.
Tunautamka kuwa moto huu mwili kwa jina la Yesu. Sasa awe huru.
Sawa, tunaondoka. Tumeshaondoka sisi, tuko njiani, tumetoka mbali Kagera huko. Akatuambia kwamba wana mtu wao wetu huko Dar es Salaam, kumbe waongo, mtu wa Yesu. Na sisi Yesu tunamuogopa kabisa kabisa. Leo kuja kutuweka kwenye nyumba ya Mungu, nyumba ya Yesu, damu ya Yesu itufunike. Bye bye, haturudi tena, tunamwacha mtu wenu. Mtoweni hapo alipokaa mtu wenu, mkamweke mahala apumzike. Amina.
Anapumzika akiwa hapa hapa.
Lakini wewe mtu wa Mungu, wewe mkali, umetuadhibu, umetuadhibu.
Anapumzika akiwa hapa hapa. Akiwa hapa hapa anapumzika. Hatuhitaji kumtoa.
Haturudi tena, haturudi tena, haturudi tena.
Anapata pumziko akiwa hapa alipokaa. Hatuhitaji kumtoa.
Amekuja na mdogo wake, mkabidhini mdogo wake, amchukue dada yake.
Pepo wa utambuzi, roho ya utambuzi na kuamuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kaa kimya na umwache kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Leo shida imekwisha. Amina. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, tumemwagika. Yesu anakataa wimbo hatuimbi.
Roho ya utambuzi, roho ya utambuzi na kuamuru hicho kiti cha roho ya utambuzi na kiharibu kwa moto wa Yesu. Moto wa Yesu, hicho kiti cha uganga na pepo wa utambuzi ninakiharibu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila fidia ambayo kinadai nalipa hiyo fidia kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto kwenye kila mkataba wa kichawi, moto kwenye kila mkataba wa kiganga. Ewe mwenye mamlaka unailinda huo ulinzi wa hii madhabahu, tunaharibu huo ulinzi wako kwa jina la Yesu,
Huyu ana rafiki yake huko kanisani, ana rafiki yake. Mwiteni huyo rafiki yake, amchukue rafiki yake akamweke mahala apumzike, na umwambie kwamba sisi tumeshaondoka, turudi tena.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tukirudi tena sisi mbwa.
Nyie ni mbwa tangia hapo.
Ana rafiki yake Beresia, rafiki yake mkubwa sana, mwiteni aje amchukue akamweke mahala akapumzike.
Kwa jina la Yesu, funga mdomo wako, funga mdomo wako na umtoke, usiongee tena, umtoke kwa jina la Yesu,
Asante, asante, mmesaidia bibi huyu jamani. Bibi ameteseka
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
barikiwe.
Kila mkataba wa kichawi na kipepo,
Watu wa Yesu wakali jamani, hata hamtuonei huruma sisi tuweko mbali.
kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba ambao umeshika uhalali, huo uhalali tunauamuru uondoke saa hii.
Usiku huu utakwenda kufika saa tulale leo tu basi, tuache.
Ondokeni saa hii kwa jina la Yesu. Saa hii, saa hii, saa hii, kila uhalali mlionao katika jina la Yesu tunauamuru mwachie uhalali. Naomba kama kuna mtu anaweza kailisha kipindi ili watu wawe huru, atakayetaka kuondoka aondoke kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, achia. Saa hii mnahitaji kuondoka, saa hii, saa hii, saa hii. Hiyo njia, hiyo njia muione, hiyo njia muione. Toeka! Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu kwenye hiyo madhabahu yenu, moto wa Yesu kwenye ushirika wenu.
Naomba tulioketi tusimame. Tulioketi tusimame. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako ambayo imekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza.
Tunakata kila mawasiliano, kila mawasiliano mlionayo na kila usaidizi kutoka nje tunaukata.
Umetuhudumia kwa viwango vingine kabisa. Asante kwa yote yaliyotendeka katikati yetu.
Kila usaidizi kutoka nje tunaukata kwa jina la Yesu.
Watu wameponywa, wamefunguliwa, wamewekwa huru.
Natia upofu hiyo njia mnayotumia ya kusaidiana, hiyo njia tunaifunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunapoondoka katika malango haya, Bwana, mkono wako ukapate kuambatana nasi, nasi tunazidi kwenda kinyume na kila roho zote za adui, hazina mamlaka kwa jina lako takatifu.
Hiyo njia mnayotumia kusaidiana tunaifunga, tunaifunga.
Neema yako iambatane nasi siku ya kesho, Bwana, kwa majira ya ratiba ya semina inayoendelea.
Hicho chombo ambacho mnatumia cha mawasiliano tunakiharibu kwa moto wa Yesu, tunakiharibu kwa moto wa Yesu.
Tupe kibali tukaribie katika madhabahu yako, tuendelee kujifunza, tuendelee kusema nawe katika maisha yetu, Bwana.
Hamtamuona tena bibi, wala hamtatumia hiyo njia ya kuwasiliana tena.
Tunaamini hakika mkono wako utaendelea kutembea pamoja nasi, lakini pia utajidhihirisha ndani yetu.
Sasa nyinyi mliobaki ndani yake, mliobaki ndani yake, amri ni moja, muondoke au tuwageuze makapi kwa moto.
Yote hayo tunayakabidhi kwako, ni katika jina lako Kristo tunaomba tukishukuru na kuamini, amen.
Toeka ndani yake, toeka, toka, toeka, toeka.
Tushirikiane neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika ukae na sote sasa na hata milele.
Hapo alipokaa kuna nini? Hapo alipokaa kuna nini? Hapo alipokaa kuna nini? Kwenye mtakatifu. Kuna nini?